So si tukaendelea kurecord obvious. Sasa
So we uli vile wasee walianza kuenda parliament ulienda nao?
so naambia wasee hizi simu ni za wasee wamekufa. Sasa nakwambia si unipee moja. Bro umechizi, hii tenye ni sasa fanya tupate. Nikasema hata kwenye imefika kama ni kukufa already naenda kukufa. Juu wasee already tuko nao. Tukaenda, budo unajua wasee walinipeleka wapi? Hao wako nipeleka kwa ofisi zao za IEBC zile ziko Riverside. Hao wasee walikomboa studio fulani kwa hii area State House.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 542, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na leo tuko na msee wa nguvu jo anaitwa Allans Ademba. Huyu msee kuna vile siku ya Sabasaba alikuwa one of the few people katikati ya tao getting some very interesting exclusive footage.
Hizo.
Uliingiaje tao Sabasaba?
We, hii story ningesema wasee watadhani ni uongo though. Saba saba mimi nilidoze tao.
Oh, okay. Ina make sense, ina make sense. Yeah.
But najua Wakenya wanajua kuwa na vitu though nakumbuka hata kuna tweet nilisema nilikuwa napea watu loophole like venye wasee wanaweza ingia tao the same day because mimi nilikuwa tao already. So kulikuwa na cameraman wangu akaitwa Smith. Ilikuwa kam because unajua hizi shughuli huwezi piga solo. So yeah.
Yes.
Nakumbuka nikamwambia watu ukipita hivi utakam. But when nilijipata kudoze tao, niko na studio tao. Not that I entirely own it, but yeah, huko ndo na record.
Okay, una operate from.
So unajua venye mi record video. Like mi na record video. So alafu after baadaye ndo najua venye ilifika kwa BBC. So unaelewa hata hiyo video the same thing. But nilikuwa nishapiga hesabu that watu watazuiwa kuingia tao. Because hata nilikuwa tao usiku, nilikuwa naona tu kuna vitu mingi zitafanyika. Plus nilikuwa na editing zingine za the day before. So nikasema si nimalize tu hizi vitu. Kidogo kidogo asubuhi imefika. Manze by 8 hakukuwa na msee tao.
Oh, 8 a.m.
Nilikuwa tao like hata ukiwa tao ulikuwa unakuwa escorted nje.
Ama mambanga, makarao.
Yeah. Because kuna wasee wanaingianga tao as early as 4. Wasee wanakujanga genuine job. Si wasee wa protest obvious. So ulikuwa unapata unakuwa escorted out. Unasukumwa tu unarudi. But so mimi nilikuwa na badge yangu of course, but pia hao makarao wengine wananijua through protest tu.
Oh, okay.
Through protest tu. So wasee wengine wananijua, nikamwambia mimi niko tu hapa, mimi ni journalist kucover, nikabaki tao. Kujipata nikadhani wasee watakaa mazee. Inafika saa 3 saa 4. Manze tuko like watu wa 4 wa 5 tao. Wewe imagine unatembea from hii base ndoje. Unatembea Moi Avenue, kutoka Moi Avenue hadi Moi Avenue ingie Kenyatta Avenue hadi Uhuru Highway, unapata na wasee wawili na most probably ni soja analinda shops ama nini ama karau ama journalist. Hey, ilikuwa crazy.
Oh, so hiyo siku yenye, I think memory yangu aga messed up, but the protest ended up being staying away, sindio? People stayed away.
Ndani ya town.
Yes.
But outside the town protest ilifanyika.
Yeah, but ndani ndio people stayed away. Eh? Oh, okay, because I remember hiyo nini. So ukisema ulilala tao, ulilala kwa ofisi?
Kwa ofisi. Most of the time tunalalanga hapo. Unajua hizi editing unaweza kuwa unapiga mko na deadline. Actually mimi sifanyi editing but una direct msee unataka ikuwe hivi hivi hivi. So nikalala tu tao hapo hivyo. Si mara ya kwanza because of ni ofisi tu vizuri. But sikujua hata itakuwa blessing, but unajua vitu vingine tu hufanyika. Wasee hawakufika tao. So hadi footages mingi zilikuwa zinatoka nje, zilikuwa zinatoka kwangu. Unapata msee anakuambia uko tao umefika aje nitumie video nini nini nini. Then unatuma video lakini umerekodewa, hakuna msee. Umeelewa? Kwa confirmia tu yeah, but si mara ya kwanza. But ofisi pia haijakaa hapo sana, nimeanza tu like mwezi wa 6 hapo ndio tumeanza kukua hapo. Hapo ndo nafanyia shughuli.
Oh, okay. Uli grow up Kibra? Kibich, which years?
Mimi maisha yangu yote ni Kibera.
Yeah.
Like whole, that's what nimekuuliza story yako because ndio sasa na relate now.
Yeah.
Mimi maisha yangu yote ni Kibera.
Chuo ulienda gapi?
Nimeanza shule primary nimesoma shule inaitwa Magoso. Magoso iko Mashimoni. So Magoso actually ni abbreviation ya Mashimoni School for the Orphanage.
Yes.
Not that mimi nini, mimi si orphan. Mimi si orphan.
Ni tu ile shida tu.
Yeah, ni shule tu like ina support wasee wa community. So mostly ni orphans wasee wanakam hapo, but bado open to the outside. So shule nimesoma Magoso Primary. Nikamaliza 2014, yeah. 2014, 2015, yeah, nimemaliza 2014.
Yes.
Nikapiga, nilipita vizuri by the way. Nilikuwa tu a few marks from a few numbers from 500. Si ni wale wa 400.
Yes. Yeah.
Sa nikaingia fika kwa noma, nikaingia shule, so senior high school. Hapo ndo nikaingia shule inaitwa Elite Visionary High School.
Yeah.
Actually bado ni private. So after, but Roy kuwa huko, unajua venye ukipita nini nini. So nikaingia Elite Visionary High School, but Roy kuwa huko, but God willingly, first week ya kuingia hapo Elite Visionary nikapata scholarship, nilikuwa tu hapo ndani. So scholarship nilipata ni ya, so unajua Ken Okoth the late.
Ken, yes.
So Ken Okoth alikuwa affiliated na program inaitwa Kenya Education Fund. Si ya gava, but iko inaitwa Kenya Education Fund. I don't know mbona nilipea hiyo jina. So nikapata hiyo scholarship, but then again nilikuwa nataka niende public school. So nika transition from Elite to Olympic.
Oh, mimi nilikuwa kwa Olympic Estate.
Ah.
Yeah, but kitambo hiyo time hata na doubt ulikuwa ushazaliwa, ba nilikuwa huko 94.
Yeah. Yeah. Ulikuwa ushaanza kuishi kwa nyumba yako 94.
Yeah, ulikuwa umezaliwa hiyo time?
Mimi nazaliwa 99, bro.
Yes, nilikuwa najua huko amezaliwa. Sisi tulikuwaga huko. Like specifically nilitoka Olympic Estate 93 because 94 ndio nilikuwa class 8.
Hiyo wakati Kibera ilikuwa inakaaje? Ih.
So nilitokaga 93 and Ken Okoth alitokaga 91.
Eh. Oh.
So nakumbukaga muambiaga se story nilikuwa naendaga uko nampata cause alikuwaga very playful as a kid. Alafu mamode somehow they just came to understand him. So ungempata msiko class 8 ana swing na gate, na somehow the teachers never used to beat him. I don't know, I think they just liked him. So yeah, that was back in the day. So Ken Okoth pia alikuwa Olympic Estate, OEPS, Olympic Estate Primary School.
Oh, mi nimeingia hapo Olympic High School. So after Elite, manze kusema ukweli, hiyo wakati hiyo chuo haikuwa ina value masomo.
Gani your highlight?
Like Olympic High School sasa si nimetoka Highlight. Nili transition hiyo one week yenye nimeingia Highlight.
Ulienda Olympic High School ama Olympic Estate Primary?
No, Olympic High School.
Oh, so primary hukuenda Olympic.
No.
Si tulikuwa Olympic Estate Primary, OEPS.
Oh.
Oh, okay.
Ah.
Okay, hapo nimeku misunderstand.
So nimeingia huko Olympic High School after Elite Visionary High School. Elite nilipiga tu wiki, sijui ni moja ama mbili.
Primary ndio ulienda Magoso.
Magoso.
Oh, so ulimalizia Magoso? Oh, mimi niko nafikiri hapo ndio uliflip. Okay, sawa. Okay.
So niko Olympic High School, manze hawa sasa na value masomo, it was more of sport. Olympic ni more of football. So nimeingia pale manze, nimesoma 2 weeks hiyo shule ingine, alafu pia shule niliingia late. So ile wakati already ni exam. Unaweza piga hesabu nimesoma 2 weeks kwa hiyo shule ingine, nikaingia hii the third week, alafu the next one ni exam za kufunga. Bado nikamanage kukuwa number one out of 300 students. Like hawa sasa hawakuwa na value hivyo masomo.
Damn.
So nikapiga hapo 2 years, manze unakuwa number one na C minus, G, D plus nini. Ah, nikatoka nikaenda Rangala Boys, Siaya.
Oh. Eh.
Sasa huko ndo mambo ikachemka, umjue huko sasa ni masomo. Kikaniramba, kichwa ngumu nini. Ikafika form 4, masuspension kadhaa, but nikakuja nikabahatika bado nikapita. Yeah, ndo nikaingia MKU journalism.
Oh. Yo, ndio Rangala. Yo iko Siaya.
Rangala Boys, Siaya County, Ugenya, Ugenya, Ugunja, Ugunja, hata nishaanza kusahau.
Oh.
But hapo ndo kuna hapo nilipiga story, hapo nilipiga niseme madhambi, but hapo nimepiga shughuli mingi because kama term 2 nikuwa form 4 nilikula suspension yote.
Oh, okay. Yeah. Kwani ulikuwa umedu?
Ni story refu zile.
Ni podcast jo.
So niko pale, actually form 4 nimekula suspension kama mara tatu, hata nashangaa ni how comes nilipita, but ilikuwa God willing nilikuwa mtu mwerevu, acha niseme hivyo. Nilikuwa msmart academically. So suspension ya kwanza ilikuja form 3, but ilikuwa ya one week. Hapo I don't know, but ama TP. So unajua ma TP kuja shule.
Teaching practice.
Teachers on practice wenye wanatoka campus.
Eh. Yes.
Watoto wa nini? Ah, hatukuwa tunapatana nini. So alinikulanga kofi. Nakumbuka vizuri kwa nafanya exam ya business. Alinipiga kofi.
Eh.
Kukua kichwa ngumu, sijua kutoka Kibera na hizo tu nini. Mi nika slap back.
Oh, 'cause pia bado ulikuwa mrefu hivi.
Mi nimekuwa mrefu hivyo. Actually nilikuwa among the tallest people.
Oh, so ulikuwa mrefu kushinda Mode.
Like huyo mwalimu ilikuwa tu something that was to come.
Eh.
Hiyo kofi ilikuwa tu ikuje. Because huyo mwalimu amekuwa akisumbua wasee. I don't know mbona wale teachers on practice wakuwa like when they in campus Unaona ni watu wase wazuri, but wakifika shule kuna some, I don't know nini ufanyikia walimu. So nilimslap back, but hata ingeenda aingeonekana, like hakuna kitu ingefanyika because hata kila mtu alikuwa anamchukia. It's only that si ni teacher on practice na alikuwa ni invigilate exam ya business. So there's a actual teacher mwenye anafunza business, alikuwa anaitwa Mr. Philip. I don't know where he was, but he saw the whole thing. Nikapigwa suspension, nikaenda home. But hiyo ndio ilikuwa moja ya form 3. Then tukarudi form 4. Sasa hapa ndo maneno, I don't know, ni mashetani. I think ni mashetani.
But form 3 ulidu exam?
Yeah, nilifanya exam.
Okay, tuweze kuingia form 4.
Nikafanya form 4, nikaingia form 4.
Yeah.
Sasa hapa ndo I think ni mi huwekea tu shetani lawama mazee. Niko hapo form 4. The worst, ndakwambia tu the worst suspension that I ever got. So kuna Rangala Boys, alafu kuna Rangala Girls. So Rangala Boys tulikuwa tunaitwa Kasenti back then. No, Rangala Boys tulikuwa tunaitwa Kaholi.
Yes.
Holy Boys.
Yes.
Then Rangala Girls tulikuwa tunaitwa Kasenti. So I don't know where, but it was St. Francis or Kasenti.
Yes.
So the cut the long story short, during hiyo term 2 tulikuwa na ujinga fulani ya kusneak out of school. So tulisneak tukaingia girls school.
Oh.
Kuingia girls school, so unajua tu venye tulikuwa napatana Rangala Girls kwa during exams. Not during exams, during masses.
Yes.
So msee na dem yake nini nini, walikuwa wanawapea hadi nguo za madem ndo mkiingia huko, but boy akiingia girls school unajua nini anaenda kutafuta kufanya.
Yeah.
So unfortunately ni kitu tulifanya mara moja, but unfortunately hiyo day tuliingia hapo, Masai ilikuwa inalindwa na Masai by the hiyo wakati bado hizi security firms nini hazikuwa zimeingia. Masai wakaspot, mmoja tu unaweza jua tu venye boy anatembea na venye msichana anatembea. So ile mbio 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 tukatoka mbio kila mtu.
So umevaa skirt?
Eh, obvious.
Eh, damn.
Ndio nakwambia hiyo story ina sound crazy.
Eh.
Ndio nakwambia hiyo story ina sound crazy. So ile Masai amespot, alafu ile panic mode tu nini, wase wakatoka mbio. Kulikuwa na boy alikuwa anaitwa Odi. Odi anakaa Kisumu. A very smart guy academically, sijui anafanyaje in life sahi. So ile ame panic, but then tungeenda tungepatikana because ni usiku pia, so unaelewa. So hatungepatikana. So Odi akaenda karuka fence. Kuruka fence, I think ni wale wase wana watch movie sana. Sijui venye fence za shule zinakuaga hizo barbed wire hiyo katikati. So Odi akaruka fence, I think movie. So barbed wire unajua zilikuwa zimezikunjwa. Ikapita na hii. Ikararua tu like umeona tiki ya Nike hivyo, ikararua hivi hadi huku nyuma. So unajua hiyo ni tragedy juu ya tragedy.
Ooh.
So hata kama msee alikuwa na obvious mtapatikana. Msee lazima atibiwe, lazima ashonwe nini nini. So automatically tukapatikana. So akapigwa, aenda akapigwa uzi kadhaa. So unajua tu hiyo nini nini nini. The next day hata venye ilikuwa na Sunday, because hiyo stuff mingi hufanyika Sunday. The next day so in assembly. Manze hata huko unangoja uitwe mbele. Huko unajua tu what is happening. Tulipeleka tu hapo mbele. Suspension ya one ya actually ilikuwa indefinite, ile una mpaka uitwe urudi. Tukaenda tukarudi. Sa nini hiyo ni form 4 term 2.
Na hiyo ni form 4? Damn.
Nikaenda home. Nikaenda home like ile mzazi anapiga simu, anaweza rudi? Hapana, ni sisi tutapiga. So unajua venye tu walimu wanakuanga watiaji. But hata mimi nilikuwa naelewa that was a very big mistake. Like ni makosa kubwa tulifanya.
Yeah.
So ile tumeenda hapo tu alipona, Odi alipona, na Odi alikuwa mtu bright.
Na huyu boy lakini alipona?
So hata alipona venye tulirudi almost the same time shule. Almost close to exam tukarudi bado tukapita wote. So mjua hiyo hata mnachanganya walimu. Not hata ile ya kuiba but ile ya umepita tu genuinely.
Yeah. Yes.
Tukaingia hapo tukapiga exam yetu vizuri. Odi hiyo sita isa hata alinishinda, alipata B+. Na hiyo wakati unajua venye kupata B+ ni ngumu. Mi I think nilikuwa hapo B minor, but then again tukaamua wacha tukue watoto wazuri. Ikafika form 4 tukasoma, nilipita but sikupita vizuri form 4 by the way. After hiyo KCSE nilipita pata C+. Kapata C+, but nilikuwa nataka kufanya journalism, nikapiga journalism yangu MKU. Ndio fast forward tukafika protest.
Okay. Wacha tutakuja huko. Nataka tuende polepole. So Kibich, ulikuwa a family of how many? Mlikuwa watu wangapi?
Buda mi sijai kaa na familia yangu yenye imenizaa. Sijai.
Yeah.
Like nakanga maybe one week ile umeenda ushago. Kibich nimekaa na auntie yangu, mother mwingine mzuri mbaya. So like
Sister nani? Buddha, mother?
sister mother.
Oh, okay.
So ndo Monica. So Mimi nikiwa 3 months old, hiyo ni ile story unaambiwa because huwezi kumbuka kitu ya 3 months old.
Yes.
Huyu mother alinichukua nikaenda nikakaa naye Kakamega. Then nini hizi marital nini nini, yeye pia akaachana na mzae bwana yake. So wakaachana. Tukatoka Kakamega, akanirudisha home kwa mother nikisha kuwa maybe after 3 years, because hata mimi sikumbuki hiyo trail vizuri. So nikakaa na mother for like maybe 2 or 3 years. Yeye akakam Nairobi. Kukam Nairobi akakaa because yeye alikuwa tu na daughter mmoja. So ile ya kutaka kukuwa na son around tena akanikujia.
Oh.
So mi nikakaa like Kibera hiyo ma time yote na yeye. Hata kurudi home, nilirudi home actually even nilikuwa na transition kwenda Rangala Boys for the first time. But mimi kwetu wenyewe tumezaliwa wase 12.
Yeah. Oh.
So wase 12, vifo mingi, sasa tumebaki wase wanane. Wase wanane, so ni Actually mother moja.
Huo ni mother moja? 12 kids.
12 kids. But funny thing, 12 kids, two dads.
Oh, damn.
So najua kwa Luo culture when the first dad dies, kuna mwenye hukuja, jater ukuja, then yeye ndiye akaleta hao wasichana wanne.
Yeah, ile kuter.
So the real dad alituacha, akaleta wasichana watatu.
Nane.
Alituacha na the real dad alituacha na msichana mmoja na vijana watatu. Umeelewa? Like aliwacha watu wanne.
Aleta watu wanne.
Wenye wako live, wengine washa dedi.
Yes. Zizi natry kuangalia now the whole picture.
Oh, aliacha watu wanane basi, to make it short.
Yes.
So aliacha watu wanane.
So Buda aliachaga watu wanane.
Wase wanane.
Alafu huyu sasa ni bro wake.
So bro yake sijui hata kwenye alitoka. Na bado wako, by the way.
Yeah.
Bado ako in the picture. So mwingine akakama akaleta watu wanne, mademu wote.
Wanne. Okay.
So dem mmoja actually sasa ni msembigi. Anaitwa Ademba Sharon, na watu wanamjua social media ni sijui socialite or something, but ni model. Anafanya kazi hapo Alchemist. Not the bar, but hiyo shop fulani ya kuuza manguo za Kenya ziko hapo Alchemist. So alizaa huyo na kazaa wengine, the last born ni twins. So alizaa Sharon, kuna Charity, alafu the last one ni twins. So ni mademu wanne. Plus sisi wenye sasa wa the real dad, wenye bado ni wanne, wenye wanaishi, so 4 plus 4 8.
Hao wengine walikupass ni akina nani? Maboy, madem.
Manze, sadly wengine walipass. Kama the elder daughter alikuwa Janet. Janet alipass nikifanya form 4, nikifanya KCSE.
Oh.
Na si hata ile wakati unafanya nini hiyo yenye a few weeks to KCSE.
Firstborn wenyu alikuwa anaitwa Janet.
Huyo Janet.
Pia sisi unajua firstborn wetu alikuwa anaitwa Janet na pia alipass. Yeah, alikuwa gai hiyo like na alafu nani tena? Hao wengine watatu, maboy, madem.
Sa hao wengine pia walipass. Kuna mwingine alipass, alizaliwa kadedi.
Oh, okay.
Hiyo after sijui one week, but hata siwezi kumbuka story vizuri. Kitambo. Then mwingine mbigi kabisa, mwenye nafaa kuwa first born, because nimekwambia Janet because yeye ndo amegrow. So mwingine pia aligrow akiwa ndo alidedi akiwa mtoi.
Oh, okay.
So mi sisi ucount Janet kama first born. But then again alidedi.
Firstborn, okay.
Alafu yeah, hiyo story ingine hiyo siwezi weka kwa media, but alidedi.
Oh, okay.
Yeah.
Na understand.
So yeah, mi naambianga wasee maisha yangu ni complicated. Like kuna maisha yako ni complicated mpaka ukumbuki part zingine, umeelewa? But then again kusema mi sijateseka, hiyo kuteseka, because umejua nilikuwa sasa huyu aunt.
Yeah, naelewa.
So unajua nilikuwa naishi na yeye na mtoi wako, so tuko tu watu wawili, plus alikuja akachukua wengine wetu, so tukaishi na yeye. But alikuwa anauza fish. So akakuwa fish iko na doo, by the way, iko na doo mbaya.
Yeah.
So
Alikuwa anauza mbota. 'Cause kuna time mbota ilikuwa inauzwa. Yeah, pia ilikuwa mbota.
kwanza mbuta iko na doo.
Yeah, mpaka mumiss mbota tu. 'Cause mbota nilikuwa naidishigile time mother alikuwa na hii. After mother aende, the next time niliona mbota ilikuwa kwa nani hicho? Kwa balcony ya Ombachi. Done. Done. Hiyo time ndio niko like, damn, nimemiss mbota. Siwezi kumbuka the last time nilikula mbota. Yeah.
So yeah, so hiyo nini. But ngori ilitokea sasa venye Mokoro alienda home. Huyo aunt namuitanga mom by the way. Alienda home nikuwa hiyo form 3. So hata hiyo nikuwa form 3 hiyo bado niko Rangala. Kama hiyo suspension nitoka huko kama nimeenda ushago.
Yeah.
So umejua yeye pia ako Ocha, sasa naishi Ocha. But mimi nadai kukaa Nairobi. So nilikuwa nakaa Nairobi na huyo sis wangu mwenye alikuwa nini. Si nimekwambia alikuwa anaturaise mimi na sister sis mtoto wake sasa.
Yes.
So tulikuwa nakaa na yeye, but pia ya nini maisha ngumu nini, because yeye pia anajaribu ku survive, ndio alikuwa na sasa yeye pia ameachwa solo. Ikakuwa ngumu. By the time nikaanza form 4 nikamwambia tu mimi nakam, but nitajipanga after some time, because pia nilikuwa naingia uni, nilikuwa naingia MKU.
MKU.
So nimekuja nimekaa na yeye, ilikuwa niingie MKU 2019. Haingeweza because kuna dola lazima uraise hata kama gava italipa a certain amount. Nikaingia MJE. Yeah.
Buda, umeona nimekuja hapa bila kupotea. Like hata sijakuuliza umenipata kwa gate. Like hii area yote nimepiga mjengo like
Oh, unaielewa yote?
So hata nimekam tu like venye niliangalia tu kwa map hivi.
Kwa juu hii ni place najua.
Ah, hii place najua. Kama naweza kuchapia kama 2020 before corona. Corona imeingia 2020, ndio?
Yes.
Hiyo wakati. Kuna estate mbili hapa Lang'ata hapa. Inaitwa Asopolav na Ashoka. Mazizo tumetoa from ground ikuwa like field. Ikuwa ile venye mnaenda mnaanza kuchimba foundation nini nini. Hadi eh?
Leo ilikuwa ni do ngapi pate?
Nilikuwa nalipwa 550, by the time namaliza kukula lunch nini nini back around 400.
'Cause lazima kule lunch.
Lazima kule lunch. So nilikuwa nalipwa 550 form one mwingine mtiaji kwanza niliona ameniweka kwa WhatsApp group yake ya kuchanga harusi. Manze nili left. Nili left.
Yeah. Yeah.
Manze nili left. Alikuwa anaitwa Ken. Manze Ken alikuwa mtiaji.
Kwani alikuwa anaduia nini?
Manze huyu msee ile kuoverwork wasee, umejua you are overworked, you are underpaid. So nimepiga mjengo hapo sasa ni Ashoka Gardens. Ashoka sasa ni complete, wasee wanaishi ni zile ukiteremka before ufike Phenom. Hapo kuna do like wale wasee wa do au Wahindi. So tumepiga hapo hivyo. Mwenye site akawa ndo Naran. Mwalizare na wakumbuka majina. So tumepiga hapo shughuli manze hadi wa leo mabega zangu zinakuanga kombo. Ukiangalia tu kino, achana ile kuangalia mbio. Umejua mbona iko kombo?
Juu kubeba. Ndio?
Mawe. Mawe yeah.
'Cause mtu ibeba na side moja.
Msee ubeba na side moja. Alafu pia kubeba hiyo akina mawe wakati wa koko, like kokoto wakati wa koroga nini nini. Mazi imebidi mabegi imebaki kombo, but inakuanga ukiangalia mbio.
Yeah.
So si rahisi kunote. So mazi hapo nimepiga mjengo, tena alafu nikaresdo, nikaingia first year. First year nikasoma hata sikumaliza semester moja, corona.
Oh. Yeah.
Unaelewa? Watu wakarudi home, tena nikarudi tu mjengo the same format because mjua hii mjengo pia lazima ujuane. Nikapiga piga, corona ikatupiga nini, then unajua Shofco?
Yes, of course naijua.
So Shofco alikuwa na program kadhaa za mtaa. Hao ndio walikuwa wanatupush by the way. So ile sijui mnalipwa kunawisha watu mkono nini nini. Ai, but hiyo do iko ina kama 3K sijui after 2 weeks. Nikaingia mjengo tena nikaachana nayo. So nikapiga mjengo hapo sasa ndio story yangu ya nikajaribu kuanza ku create content.
Yeah.
Nikajichocha mimi ni comedian pale ikakataa. Then nini nini nakumbuka hadi 2019 nilienda audition ya Chipukizi Talent Show. Sijui kama mnaikumbuka.
Naikumbuka.
Ilikuwa inafanyika hapo KNH, National Theatre. But sasa tuko 2020, 2020 hapa 2021 wakati wa corona. Sasa hapo ndo nimepiga mjengo.
Yeah.
Nikaamua nirudi shule past corona sasa. Sasa nikaamua sasa wacha ni apply help. But then sikuwa na apply help. Asido zikaanza kukaa nini nini. Sasa nikakuwa stable shule. Aya, so I don't know, but hapo katikati ndio story yangu ya activism na kukua active kwa media ikaanza kuingia because nilipata kujoin Amnesty.
Oh, okay.
So ile kujoin Amnesty, mjua Amnesty nini? Ile kukua tu member. Mnapatikana kwa mafunction, mna discuss hii nini nini nini.
Injustice ime happen.
Then hapo ikakuwa tricky, nikaingia nikapiga piga kuna dem fulani.
So you na mix Amnesty na MKU ama?
Amnesty ni MKU actually na miss ilikuwa inanisaidia because kulikuwa na program kwa tunaenda unapata unalipwa thao 3, thao 4 nini, but unajua hizo stress zina push msee kwa shule. Then mi ni msee ujipush, mi ni msee ujituma mbaya by the way. So hata hiyo Amnesty umejua si rahisi kuingia, like wasee wengi ni kitu tu unaingia online unajaza sijui unalipa 500 ya membership ama 100, sijui venye sasa wanalipa, but wasee wengi wa shule umejua wanakuanga wacha tusome, like tusome tutatafuta kazi. But mimi pia nilikuwa na believe kwa ile story ya tafuta connection, because hata nitakwambia baadaye, but hivyo ndio ililidata mimi kufika BBC, unaelewa? Wasee wengi hawaelewangi hiyo. So hiyo tumepiga hapo shughuli. Amnesty walikuwa wanaita, mimi nilikuwa always available. Mnaambiwa mnaenda kufanya research ya certain na nini, what should be added, because Amnesty pia ni stories za human rights nini. So hapo ndo nikaanza kushughulika nao. Then around hapo 2021 2022 kuna dem fulani arifu yangu mbaya, maze God amshukuru, anaitwa Benta. Pia aligo through the same scholarship pia niko nayo. So unajua Baraza Media Lab.
Yeah.
So Benta akaniingiza Baraza Media Lab kama assistant wa ama assistant kwa side ya event. So nilikuwa nasaidia kupush event. So hapo ndo nimepiga actually, hapo ndo sasa nikasema kumbe content inaweza create, because kwa Baraza wase wanaingia hapo akina Willis Raburu, like ni creatives akina Delo Nyango. So nikaanza kulearn tu from hao. Sasa hadi wa leo Unaona mtu kama Willis ni best yangu, hata jana tulikuwa na yeye.
Mm.
Like yeye nikianza ku create documentaries, manze Willis Raburu ndo alikuwa msee wa kwanza kunipush mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Nilimpelekeanga documentary ya Orenge, sika unajua Orenge. Oxfit, mguu ya ng'ombe.
Yeah.
Nilikuwa nimeipiga safi pale Kibera, nikampelekea.
Oh.
Actually he was to buy it wakati bado alikuwa TV47.
Mm. Royal. Oh, 247.
But then before nini nini aka left.
Okay. Mm.
So unaelewa.
Mm. Mm.
Hiyo bado nilikuwa baraza. So hapo baraza nimepush, nimemeet wasee, nimework na Spotify, nime nini, like through baraza nimefanya vitu mingi.
Mm. Mm.
Hasa ndo ame open doors karibu zote zangu.
Mm.
Then through hiyo kitu nilikuwa nafanya ku create videos nini nini, so ile organization ya high school tena ikaniita. So nikaanza kupiga nao magig nini, wakuwa na ma event zao nini nini.
Mm.
So mimi nilikuwa napiga tu, but bado hiyo activism ilikuwa ndani. Nikwambia nilianza na Amnesty, sitaisahau hiyo story yangu ya activism.
Mm. Mm.
So kidogo kidogo hata sijui 2023 ilipita aje bado, but ilipita nikiwa baraza bado.
Mm. Yeah.
Then tukikaribia 2024 wakati sasa wa protest, manze kazi yangu ya baraza ilikuwa imekatika.
Mm.
Manze hapo nimekula shida, nikarudi kuuza fish.
Eh.
Ah, manze nimeuza fish. Hata by the way, acha nikwambie narudi kuuza fish sahi.
Mm.
Ah, mia nitarudi kwa story, but acha nikwambie ya fish. Mimi narudi kuuza fish because mimi nimeuza fish, najua potential ya hiyo biz.
Fish sasa unauza ikisha karangwa ama no?
Unajua kama big fish, hiyo nataka kusell.
Mm. So utakuwa ukikaranga we mwenyewe?
Najua niko like mimi unajua mi I feel like stuff inatu stop sisi mayoungins kuunda do ni shame fulani.
Okay. Mm. Mm, mm.
Mimi ndio inaenda kupata degree yangu very soon, niko karibu na graduate.
Mm. Mm.
But mimi siwezi kuwa na shame kwa kutengeneza do, like kusaka do.
Yeah.
So mimi kwa fish nilikuwa naweza make maybe 3K, 25, 2500, 1500 depending.
Mm.
Like sasa hiyo ni profit after everything.
Mm.
So hata hiyo nimenipush sana, nimesoma nayo and everything. Nilikuwa nasema manze kitu inafanya sisi mayoungins actually wasahii maGen Z, wacha nitumie Gen Zs, tukuwe na shida mob ni tunaogopa aibu kwa kuunda do.
Mm, mm.
Manze mimi siwezi aibika kwa kuunda do because nimekwambia nimepiga mjengo mpaka mabega zimekuwa kombo. So unaelewa.
Mm, mm, mm.
Na hiyo wakati bado nilikuwa shule pia because nimepiga pia nilikuwa shule.
Mm.
So sahii mi narudi kuuza fish, nimekuwa nikitafuta spot Kasarani, nilihama mtaa by the way.
Mm.
Naishi Keja Fiti Kasa.
Mm.
So sahii nakaa Kasa, nataka ni supply wase fish, so wase wanakaa Santon, Seasons, hizo kurudi juu.
But utakuwa unachoma una Mm.
Nachoma but narudi kuifanya very narudi kuifanya ikuwe fiti kabisa, si venye nilikuwa nafanya huku mtaa. Like mi najua kuchoma, like najua process yote ya fish except kuishika kwa lakes, najua vile nini.
Mm. Mm. Mm, mm. Yeah, hiyo ni hard.
But mimi nafanya ngazo.
Mm.
Hata kuna video fulani nilipost ilishtua wasee mbaya nikifanya hiyo shughuli, like everything.
Mm. Mm. So hata mbota unajua kui
Ah, everything hadi kutoa fillet, wewe acha nini, everything ni stuff nimekwambia nime grow na art na hata amekuwa akifanya hizo whole life.
Damn it. Okay. Mm. Mm.
So mimi narudi kuuza fish like sio full time because now napiga vitu mingi, but nataka kuiseti, nakwambia dreams are valid.
Mm. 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 Mm.
Unajua asitaki kusema hiyo idea, lazima labda mse atarun nayo, but nataka kuuza fish in a way that ina solve story mingi.
Mm. Mm.
Unajua fish is among the most consumed like food hapa Nairobi.
Yes.
Hapa manze fish is highly consumed.
Mm.
Sikutenda tu Gikomba hiyo base ya fish uone fish zinaingia na zinatoka ngware.
Najuaga Gikomba inakuwa serious. Mm.
So mi nataka nirudi kuuza fish, so area watu wote wa Santon, Seasons, Hunters, hiyo area manze watakuwa nakamia fish kwangu.
Mm.
Unajua wase wengi wanachukulia ati okay, kuna hiyo little fame nilipata na kukua kwa hiyo BBC documentary, hiyo expose.
Mm.
So wase wanajua nini nini, but wase wengi sasa wawezi imagine ati naweza rudi kuuza kitu kama fish.
Mm. Mm.
Na wase wengi wananijua na stories za kurecord ma videos, photography na filming.
Mm. Mm.
But mimi na believe kwenye potential yangu iko na kwenye do, najua nitapata do nikipiga vizuri ni story ya fish, because mimi ndo najua potential hii stuff iko nayo.
Mm.
But sisi mayangi na tutaka kangi kazi chafu mazee.
Mm. Mm.
Sisi vijana wadogo tunataka tu maybe kama sasa kila mtu anaendea podcast. Unajua, hata mimi nazifanya, but siona venye unaipiga.
Yeah. Mm.
But siwezi taki kwe like ni something nafanya full time. Najua iko na do because hata inafanya sahi.
Mm. Mm.
Actually mimi ni manage kumonetize yangu na 2 months.
Yes.
Yenye ilikuwa crazy, hata siku manage naweza, sikujua naweza manage nini podcast na 2 months monetize actually.
Mm. Mm.
So mimi wase wengi wanataka tu hizi vitu white collar. Mimi naambianga wase mimi siogopi shit. Mi job na do. So naenda kufanya fish Full time.
Yeah.
Natafuta base hiyo area ya Kasarani, Santon, Hunters, hiyo area, because hiyo ndio area inakaa. So kama we ni mse unajua hiyo area, hebu ni DM na location, like kama unajua location poa yenye kuna foot traffic vizuri, watu na move. But wacha nikwambie, unaona hizi biz chafu kwa sisi vijana, kwa sababu wanasema chafu, manze ziko na do.
Yes. Yeah.
Hizi biz yenye unaonanga ni wase, mse anataka ati afungue cyber, nani sasa anaenda cyber? Ati akae tu hapo kwa cyber sijui nini nini.
Saiba hiyo
But because nilikuwa nakwambia
ni idea ya kipumbavu. Ai, ukinikujia na hiyo naweza kuangalia niko umechizi.
Mazee. Sasa hii nani ni but food ni kitu msee atakula daily. Alafu mimi siwezi amka niseme nataka kuanza kufungua biashara ya gari. Mimi si Khalif Kairo, mimi sijui hata gari zinakuja aje kwa nchi, unaelewa? So mimi nataka tu nipige biz yangu hii fish nimepiga my whole life. Najua ni kitu nikipiga hivi, najua kwenye nitatoa hizi fish, najua venye nitaziunda, najua venye nita make profit. Because kama hiyo nilikuwa napiga Kibera, the least kwanza pata kwa siku ni 1500. Hiyo ni ile siku mbaya.
Yeah.
Ile siku yenye mvua either imenyesha ama kuna tu ile siku inakuanga imekauka katikati ya wiki hivi, unaelewa? But siku kama Sunday, Monday Sunday nilikuwa naunda do, unaweza pata unapata hata ukipata 3K daily yenye ni untaxed, unaelewa?
Yes.
Because msee uliza ulilipaje fee. So unaona hiyo stuff imenisaidia kulipa fee vizuri sana. Nimekwambia sis wangu sasa ana work hiyo shop iko Alchemist, nimemlipia fee but not fully. Some part of it na hiyo stuff, because yeye ndo tumekuwa tuko wengi venye nimekwambia, but yeye ndo tumekuwa close because yeye pia alikam tukaishi naye huku.
Oh.
So nini nini. So mimi nakwambia hiyo biz, mimi narudi hapo. Mi by the sina shame, like najua hii stuff iko na do.
Okay. Kitu fani vile umebonga juu ya fish imenikumbusha majuzi nilikuwa nimetravel kidogo. Alafu tukiwa kwa mall fulani tukacheki Usumo. Vile tulicheki Usumo, si wote tukasema, oh, Usumo Bradfish. Unacheki? Unajua Usumo, huyo boy wa fish. Yeah, unacheki. Hata unacheki saizi baby niitafute. Unacheki hapo Usumo Sea Point, alafu unacheki go Cape Town. So uboy usumo.co.za, like the fact when we saw that name we thought about this fish guy wa Kenya, shows you how much ye mwenyewe alifigure out how fish can be marketed. Unacheki?
Sasa tunakwambia wala mimi najua hiyo story. Mimi najua story ya fish vizuri manze.
Yeah.
Nimeipiga like si ni kitu mtu atanifunza.
Okay.
Ni kitu napiga fiti. So sahii okay niko na do but bado nadisia kiasi kiasi. Alafu nirudi nipige.
Yes.
So hiyo ndio stuff imenipush after me close job yangu ya baraza.
Yeah.
So imenipush.
Kwa baraza maybe kile sikuelewa ni mko mnalipwaje kosi?
Baraza pay ni poa, si uongo. Baraza is one of the yenye ilinipush according to chenye nilikuwa nafanya, the amount of job nilikuwa nafanya na the pay that I was getting ilikuwa poa.
Yes.
Nilikuwa nalipwa actually, I was not on the payroll. Unapiga shughuli yako unaenda home, unalipwa. But depending unaenda hapo unasaidia tu ku set up events, na events za baraza ni corporate. Ukijua events za corporate hazinanga kazi mob. Ni mpange tu viti 70, 30 hapo imeisha.
Yeah.
Tukimtoka hapo unapigwa thao 3, thao 5. Siwezi sahau 2023 kuna siku niliunda 14K tu kwa baraza. Walikuwa wanakuwa na shughuli fulani 14K in a day.
Yeah.
So walikuwa na shughuli no, ilikuwa actual event moja, but ilikuwa ile event vibrant, unaelewa?
Event alafu event ingine. Oh.
So walikuwa wako na shughuli inaitwa Africa Media Festival. Hupigika every year hapo February.
I think ya this year tulienda. Ya this year ili happen museum.
Ile pigwa hapa museum, ya museum.
Yeah.
So unaona venye event kwa ni busy. So tulikuwa wasee wa tuna manage staff wadogo nini, bado ndo si ndo tuli make sure hizo vitu zimesetiwa. Obvious walileta outside wa kuset event, but sasa kuna zile in-house lazima nyinyi ndo mfanye hizo. So tulikuwa tunapiga, unapata kuna hiyo salary yako, alafu kuna zile do zinaendelea tu because of shughuli mnapiga, kuna kulala usiku, ni sinafanyikanga 2 days, ni 2 ama 3. So tulikuwa na like hiyo siku nikaunda hiyo ni 14K yenye ilikuwa yenye tumelipwa, but bado unapata unatoka tu na do, kuna tu wasi watakam tu through kulingana na shughuli unapiga. So hiyo siku niliunda do I think over 20K in a day, but tukapiga hiyo shughuli alafu kidogo kidogo kazi ikakatika, but walikuwa wanatulipa vizuri.
Oh.
Mi kwanza nashukuru bado niko in touch hadi nao. Hata shoot yangu ya jana nilikuwa nafanya kwa wao, wanichaji wao wanitishi do yoyote mi kufanya shughuli huko.
Hiyo ni area ya nani pia, naitwa nani? Aseda.
Dana Seda. So Dana Seda ni Sema Box. Sema Box iko ndani ya baraza.
Yes.
Baraza ni kama parent wa, I don't know venye ilikuja, but Sema Box iko ndani ya baraza. Yeah. Hata Dan pia tumepiga naye shughuli mingi, yeye pia ananiaminia mbaya.
Yeah.
Sasa ndo wasa wamekuwa wakinipush kwa industry ya content creation na film because hao wako na upper hand na knowledge. Unajua pia lazima ulearn kwa wazee. So hao ndo wamenipush nini nini hadi sasa hii nikimagine na work nao sasa si kama employee, but unapata napeleka huko event.
But then sijakwambia, lakini itafika. But then niko na event mimi husukuma deadly, but nitakupigia ikifika huko.
Yeah. Oh, okay. So ukiwa Baraza ndio ukaanza kuwa interested na journalism ama?
No, nilikuwa nafanya journalism but sikujua ile
Yaani uko naifanya chuo, but unajua kuifanya chuo na kuipractice in real life are two very different things, yes?
two very different things.
Yes.
As in fact, vitu nafunza shule mingi hata ziapply huku nje. Shule unapata, I think shule inafunza journalism vizuri vizuri na film ni ADMI. Kuna shule inaitwa ADMI na MKU iko fiti, but I feel like ADMI iko best because MKU ni private, sasa unaelewa tu. Because bado niko huko, siwezi taka kuwachomea picha pia, but ni shule fiti.
Yeah.
So
ADMI now stand for something Media Institute, huh?
sijuangi in full. But wanapiganga shughuli fiti. But hata MKU wase wangu wa kamera sahii ni wase tulikuwa nao MKU, actually ma classmate wangu. Kuna boy anaitwa Tamba mazee, wa jamaa hadi tumelala naye njaa. Sahii hadi baadaye anavai kuwa MCA. Umbali yenye watu anatoka mazee. Hadi hao ndo wananipigia shughuli ya kamera. But nikuwa Baraza hapo ndo sasa hapo ndo nikasema hii stuff inaweza lipa, unaelewa? Unaona kina Del wanapiga shughuli zao hapo Maliga, kulikuwa na wasee wengi, hizi ma podcast kadhaa. So unajua Baraza ni kama ya creative hub, wasee wanajaa hapo.
Yes.
Sawa sawa, wamenifunza vitu mob. Hata by the time baadaye kazi ilikuwa inakatika, mimi ni among wale wenye nilipotoka kazi kama niko grateful. Like hao wasee wamenibuild. Ningekuwa shule singekuwa the same venye nilijoin hao wasee. So nilikuwa natoka Baraza naenda shule, wakati yenye Baraza kuna event na suspend classes maybe. Unajua tu venye unapiga, but kitu kama exam huwezi suspend nini huwezi nini.
Yes.
But nilikuwa na juggle, so unajua tu venye una balance kusoma na nini. But bado nilikuwa napiga Baraza, napiga shule, napiga Amnesty.
Oh, okay. Alafu pia niko cheki ulikuwa journalism club.
Umeelewa?
Hii ilikuwa chuo gani? Rangala bado?
Hiyo ni Rangala. Sasa huko ndo interest ilitoka mbali.
Yeah, so
Interest ilitoka mbali, interest ilitoka Rangala.
So Rangala journalism club, what are you covering?
Wah, banza journalism za shule, manze zile vitu zenye tu unacover vitu zimefanyika kwa wiki. Alafu mnaweza mnazitangaza kwa parade. Ndio zile, like ilikuwa more of comedy from my side by the way. Nakwanga mtu very fun. Nilikuwa napiga more of comedy, like unapiga sasa unacheka, but nilikuwa natakanga kukua kama icon alikuwa Mohamed Hussein Mohamed mwenye sasa kwa gava sasa huyu.
Yes.
Huyo ndo msee mwenye, huyo ndo I was looking up to.
Yeah.
But sasa shule ulikuwa na collect, sijui kuna mtu alipewa suspension, sijui kuna games zinakuja, sijui tuliwin nini, so tunakuja tunazitangaza kwa parade ya assembly.
Oh.
So hivyo ndio ile nini, huko ndio interest kutoka. Mimi hata venye nilipata C+ na nikapata niko na qualifications za kufanya journalism. Manze mimi hadi siku nilifurahi manze. Yeah. So nikakuja ndio nikaingia MKU. So ndio nakwambia na juggle Baraza, na juggle Amnesty. Amnesty haikuwa job. Like hizo program zao tu unakuja unapata mnapewa token. Hizo mnakuwa reimbursed fare, but sasa unajua inakupush.
Yes.
Like nikisema hivyo msee atadhani ilikuwa job Amnesty. No, haikuwa job. But Baraza ilikuwa job. But bado hiyo wakati bado nilikuwa nauza madenim na trench coat na viatu, but viatu ilikataa. So denim na trench coat ndio zilikuwa zinasonga mbaya. So like nilikuwa nafanya vitu mingi ili tu raise dough. Alafu funny thing, nilikuwa na trek.
Yeah.
Like nilikuwa natoka Kibera to MKU daily. Unaelewa? Hiyo distance MKU Thika, si MKU town.
Oh, okay.
So lazima uraise hiyo fare, uraise fee, uraise nini. Saa zingine venye HELB inakawia nini lazima ulipe. So hata sahii niko shule but nilimaliza kulipa fee 2 years ago. Unaweza imagine.
Oh, yeah.
Like mimi nishalipa fee yote.
Oh, yeah. So una stories sijui ati baadaye HELB watakutafuta?
Yote. Mi sina nini.
Yeah.
No, HELB niko nao kiasi, siku applying full. Kuna time point ilifika nikasema naweza raise dough. So nikaacha ku apply. So nikaanza kujilipia.
Oh, okay.
But sasa venye protest ilifika, sasa hapo ndo life yangu ikachange maze. Because nilikuwa nauza fish na push na alafu protest ikafanyika.
So the protests, wacha tuanze na I think the first one ilikuwa ni 18th, eh? Kwa ni 18th of June last year.
18th June last year.
Hiyo ulicover?
Hakuna protest sijacover kutoka 18th June.
So ulijiambiaje I'm going to cover this, and when you are going, did you expect it to end up being what it ended up being? Ama ukienda tu, cause I think your 18th we are all zile za 20th ndio tukaanza kunotice like damn, something is happening here.
Sasa tulikuwa tu ni sasa ona by the time nilikuwa na cover 18th June, nilikuwa na work Ebru. No, not Ebru, nilikuwa internship. Kumbe niko na story refu. Nilikuwa internship Ebru, Ebru TV.
Ibru. Eh.
Na hiyo wakati Ebru ilikuwa sasa hata watu hawajui kama bado ilikuwa ishadai, like ilikuwa tu ni nilikuwa nafanya tu nimalizane na internship actually because ni process ya shule.
Ina hang on.
So actually nilikuwa internship Ebru. No, actually Come to think of it, bado nilikuwa Baraza. Sikuwa nimetoka Baraza bado. So I think Fish ilikuja.
'Cause Baraza ulisema ulitoka 2023.
I think sa Baraza nimetoka wakati wa protest. Yeah. Siwezi kumbuka, but because nakumbuka kuna time nilikuwa natoka Baraza direct na kuja Ebru. Hata hizo stories sijui but bado nilikuwa Baraza, siwezi sahau.
Okay. Okay.
So kuwa napata niko Ebru, shughuli zangu zilikuwa mostly za usiku because Ebru hakukuwa na news nini nini. So nilikuwa naingia tu pale MCR Media Control Room usiku nafanya shughuli kupanga maprogram nini nini. So nikicover protest nilikuwa natoka Ebru naenda oh mama, naenda toka huko naenda direct. But hata mimi sikujua protest itakuwa, hata wewe hukujua protest itakuwa that big.
Yeah.
Protest ilikuwa tu like, ilikuwa tu oh, finance bill. To be honest, hata mimi wakati hiyo nilikuwa sikuwa take interest in finance bill before hiyo 2024 na watu wengi wa Kenya.
Yes.
Sasa hiyo 18th hata sikupatanga shots kali. Then 20th ndio Rex akadai. So I think it will motivate ku cover the protest sana ilikuwa June 18th. Hapa Kencom kuna msee, kuna photographer anaitwa Daniel Irungu. Award winning. So tulipatana street hapa Kencom, hata tukuwa tunajuana, but kuna dem alipigwa na tear gas canister hivi kwa kichwa. Alipasuka kichwa. Like vibaya. Unajua venye ile tear gas sio hii ya kurusha hivi, ile ya kukua shot na hiyo gani ya tear gas.
Kaded.
Hako dedi, alipasuka. So nakumbuka nikirecord Daniel Irungu akimfanyia first aid, ni ile professional photographer mse mpaka ameenda ma training nini. Wale wase wamekavadi zile vitu za Congo nini, so wako na hizo ma first aid and everything. So nakumbuka nikirecord, actually nilikuwa na record na simu Samsung A71, sitaisahau, but ilikuwa na kamera safi.
A71. Iko nini ilianzaga na A71?
Sasa bwana,
Hiyo simu jo, salute jo.
hiyo simu iko na kamera safi. So nilikuwa na record na hiyo A71, baadaye saa tu ilikuja ikaibwa kama na doze Kibera. Niliamka nikapata nimefungua mlango na nje. So like nilirecord hiyo scene, alafu hiyo kitu ilikuwa powerful, like unaelewa tear gas ilipigwa, si unajua venye Kencom kwa busy, alafu ndio protest zilikuwa zinaanza, so shughuli zilikuwa kama kawaida. So wamerana, alafu nikaona msee amelala, alafu nini kuangalia ni damu. Daniel akakuja, alikuwa amevaa sijui nini mamask, kafanyiwa ma tear gas, but nilicover hiyo scene yote. Then again, hiyo wakati nilikuwa mbigi TikTok, huwezi post video kama hiyo TikTok. So nikaistore tu kwa hard drive. Above protest ikaendelea, nikacover tu zile za wasee na kam, so soko na black, nimerecord. 20th ikafanyika. Nilikuwa na video kali za 20th because hata hivyo ndio maphotographer na mavideographer waongea.
'Cause 20th nakumbuka one of the things that stood out, kulikuwa na maceleb kibao.
Maselebu alikam, yeah, hiyo ndio ilianza kufuel the protest. Then content za TikTok nini, but nilikuwa nazicover. Nakumbuka 20th ndo unajua Godha Mgodhe? Huyu boys hupiga kelele.
Yeah.
Huyu boys nilimcover 20th. Kuna Nairobi Badman, jamutembea na ndege. Nilimcover 20th. So nilikuwa nazipost hizo video zikaenda viral. Nikafungulia wase TikTok account zao.
Yeah, oh.
Mimi ndo nikafungua, hawa sasa wanajua hata kuoperate TikTok account. Badman sasa yako verified TikTok. Mi hata siko verified. Godha Mgodhe nao bado ni best yangu hadi sasa si huongea. Except hizi sasa hii story anapiga sijui Raila nini nini. But unaweza kuwa na disagree na msee, but bado tunaongea. So hao nini, hao ndio wasee wali make highlight yangu ya kucover protest zikuwe tamu. Hizo fun walikuwa na like protest ilikuwa kama fun.
Yeah.
Una Badman nikamcover, tena nikacover wa nini nini. Alafu bado nikacover wasee wakimove. Nakumbuka kuna shot nilicover ya wasee wakipanda GPO. So nilikuwa hii side ya makarao, nilishika safi. So like ilikuwa inaonyesha everything. Then niliposting hiyo, then hapo ndo communication yangu na wasee wengi wa journalism ikaanza. Nakumbuka hiyo video nilisukuma KTN, Jambo, Radio Jambo walipost, like wasee wengi waliichukua. Like ilikuwa inaonyesha everything. Wasee wanakaa ni kama watu wanaenda kwa battlefield, unaelewa? So hizo ndo zilianza kunifungulia mlango.
Na makarao alikuwa nakuachaje usimame karibu nao?
I don't know, nilikuanga na badge bado. Na actually hiyo badge haikuwa hiyo wakati ilikuwa fake. So na ukiingia Africa Media Festival kuna staff mnapewa, mnavaa hivi. Inakaa ki press card hivi. So hiyo ndio nilikuwa navaa. Hata bado niko nayo kwa nyumba hadi wa leo.
Oh.
Ikuange real. Inakuwa tu hapo imeandikwa Ademba because nilikuwa staff. So nilikuwa navaa. Hadi wase wengi hujua wakiangalia wanasemanga hii si badge. So nilikuwa naingia nayo na nasimama. So like Nilikuwa side ya makarao na wasee wanapanda, so unajua utapata shot safi because kuna hiyo vacuum ya watu wako hapo katikati, watu kwa ile side nyingine, so unaweza jiposition.
Yeah.
So nikapata, nikaipost, ikaenda viral nini, nikaanza kuongea, nikapatana na wasee wa media, nikawauzia. Then the same day ndio Rex akakufa. Hata sikujua Rex alikufa.
'Cause Rex alikufa usiku sasa.
Mimi nilijua Rex amekufa wakati niko home na ikafuel sa protest ya 25th. So 25th nikajiami vizuri, nikachukua power bank.
'Cause 25th pia another thing that happened ilikuwa, apart from Rex kukufa, I think Rex alikufa 20th and then 21st Crazy Nairobian akakuwa abducted, nakumbuka Bilisimani.
Yeah.
Alafu 22nd nani akahold ile that crazy Twitter space ya Osama Otero.
Kimuzi Osamo Tero.
Naga ile kila mtu alijoin mpaka
Hiyo namba ilikuwa big msee.
hata majuzi nilienjoy nani, tulikuwa na Itumbi, nikamwenjoy alijoin by accident using the president's account na hakudeny. So yes, hiyo ika happen. Alafu sasa ndio wasi walikuwa ready, watu walikuwa primed for 25th.
Kuna boys alidedi pia. Nakumbuka Ayub Kadir before 25th. Vitu zilipro boys fulani alidedingi hiyo simu yenye alipigwanga balls. Nakumbuka.
Yeah, na kuna kitu kama hiyo.
Sasa huyo. Hizo ndio zilifuelea protest ya 25th.
25th. So 25th watu walikuwa primed kabisa. So 25th.
Sasa hapo ndo sasa story manze. Hiyo ndo protest ilichange life yangu yote manze. Mimi nilikuwa tu kama pale. Actually kuna time nilikuwa nda live TikTok, but kuna boys alikuwa anaitwa Jabir, alikuwa na kama tenje yake pia tunatumia. So tuna record, but hiyo siku hadi tulikuwa na camera because vile nilikuwa nimerecord nilikuwa naona hii stuff ina escalate. So tunapata kazi ile shots kali, but camera again ni kazi mob. Ukuwa street, unaelewa?
Yeah, 'cause lazima pia ukuwe rada, inaweza ibiwa, ni kubwa.
Ukuwe rada usiibiwe. So utapata many times umeka tu hiyo kamera kwa bag because uko na tenje na record kitu safi, na ukuwa journalist mwenye ako na macho unajua what is supposed to be recorded. Ukiwatching documentary, it's not even about the quality of what is recorded, but the content of what is recorded.
Yes.
So I was making sure that I record something that can tell a story. In my mind actually, nasema hawa say inaweza tell a story. I remember kuna hata yenye nilirecord Kasmuel but sikuipostingi because nilipatanga isha trend, because then kaa kitu isha trend. Ukipost ni kama unatafuta tu nayo numbers.
Yes.
Yeah. Because kama umerecord stuff imetrend, kama unatafuta tu nayo numbers.
Yeah.
But so mimi niko hapo tulirecord stuff kadhaa. Hiyo ni before sasa protest ikuwe worse. So unajua vile protest ya 25th ilikuwa ngori.
So hii mna rekodi wapi?
Si town tu mzima. Hata unajua mimi ngori yangu ya 25th ilianza as early as 8. Hiyo ndio time the first time walijaribu kunishika. Huko ni huko inaitwaje hii building? NRG Plaza, RNG Plaza, ati NRG. RNG Plaza, si unajua ukitoka huko BS. So hiyo nilikuwa nimetoka kuchukua power bank kwa dem fulani wa Mary. So napanda juu. Mimi hata nimevaa, sikuwa nimevaa anything, bado nimevaa tu black, nilivaa kama protester. But niko na bag yenye niko na hizo shughuli, vitu zangu za shughuli. So nafika hivi, wasa wanakimbia. Mimi nikamwambia si niko na badge na nilikuwa nishang. Nikasema si niko na badge, hawa sasa watajua mimi ni journalist. Manze hawa sasa walinikane. Hapo ndo nilipatanga hii alama. Unaona hii?
Oh, wow. Hiyo ni mbaya jo.
Yeah. Hii ndio inakuanga sasa souvenir yangu ya protest. Nashindanga nikiambia wasee. So ile ni yenye tunapelekana na nini makarao nini marungu mazee wasee walinikane.
Eh.
So but nikamanage, walikuwa karibu 11. Nikamanage kutoroka. So hapo ndio wasee hiyo ndio first time nilikuwa celebrated ka hero. Achana na hii after Blood Parliament. Manze hapo wasee venye wasee waliona nimetoka kwa hiyo ngori, but wali manage kuvunja simu, wakavunja like hata hiyo kamera ilibaki tu kidogo wavunje.
Yeah.
Because venye niliambia wasee mimi ni journalist, so wakajua wame make mistake. Funny thing, kuna msee alikuwa na record hiyo, si nimekwambia hiyo video ilipostiwa.
Yeah.
Kuna msee alikuwa na record hiyo shit yote. Mi hata sikuwa najua. Tukapatana later akaniambia wewe ndio ulikuwa umeshikwa asubuhi, nilirekodi hiyo kitu. Nikamwambia utanitumia, akanitumia kitu after 5 days. Ilikuwa video kali, but ilikuwa video refu because I record everything. Alikuwa anazuma kwa kwanza mbali akikam. Asa hiyo video nikastore, but yeah, wasa walinikane msee.
Uko nayo bado hiyo video? Uko nayo video? Uko nayo bado?
Hiyo hata iko TikTok.
Okay, utaninenea nicheki.
Hiyo kupata ni rahisi.
Yeah.
Manze hawa wasee walinikane buda.
Iza.
Wacha hata part yenye ilikuwa recorded na camera.
Na hii ni 25th. Na after kukain bado, na bado kama tu kuendelea lazima uendelee kushoot tu.
Ngware 8. Sasa nakwambia mimi sijui nini ilikuwa inafanyika hiyo day manze. Hiyo time hata uboy nakwambia Jabir hakuwa amekaa bado ako huko Thika Road. Alafu hiyo ndio wakati I think ngoma Anguka ilikuwa imetokea, si ndio?
Anguka nayo.
Sijui kwa venye ngoma ilipush watu kwa protest.
Yeah.
So boys hata alikuwa anaongeanga tu funny. Ananipigia Chademba uko wapi? Namwambia niko chuo mbaya ji. Sasa hiyo ngoma kuna sanga kata tenje niko sijui niko chuo mbaya ji. Namwambia niko mbali. So hiyo ni asubuhi manze nishapigwa kwanza, mjue hiyo mood ishaharibika nini. Kwanza hii ilinipeleka mbio. Kuna picha fulani na postingi.
Kuzina ka injury mbaya.
Hiyo pia ndakutumia kama nimebeba hivi placard. Utaona venye mguu imevura, sijui kama inaonekananga vizuri because pia hiyo picha ilipiga ina hari. So hiyo ni around ngware saa 2. Buda nimenyoroshwa. But nikasema siendi home. So venye nilimanage kutoroka, tukaturudi tukatokea hiyo avenue ya chini, Moi Avenue, alafu ingine. Yenye nakutonga archive na hiyo side ingine. So tukarudi hivi tukaingia Kenyatta Avenue. Buda kumbe huko ndo protest ilikuwa. Wase wamejaa. But si wase wengi. So ile tushakuwa ready, tusha set camera after a few minutes after kutoka huko. Buda mimi nakwambia wase usema ati protest, kuna wase wengi venye protest ilianza. Kuna mbogi ilitokanga hii Valley Road.
Yes.
Kuna ingine ikatoka na hii Limuru, si ukimaliza Uhuru Highway ni Limuru Road. I don't know venye hizo barabara zinaitwa. So wakakuja wakajoin, wase wakawa wamevaa black. Kila mtu. Wase na maplacard like so pia hiyo ni shot fulani nilipata yenye ilini push kabisa because mimi nasemanga ukuwa videographer, kuna videographer ama photographer, kuna ile kitu ukipata unasema ni hii hapa. So tukairecord vizuri. Tukaipost saa hiyo. Nilikuwanga na 400 followers. So hata sikuwa naweza enda live. By the time ilikuwa inafika saa 8, buda nilikuwa 3K followers juu ya hiyo post moja. So nikasema oh, hii ndio lingo, nikaanza ku post, kupush, kupush, kupush. So all along manze, do you know who is watching? Manze, just do your craft. BBC is watching hizi vitu. BBC wana watch. Actually they were downloading them. But wako mjua BBC cannot use your content without. So mimi niko tu hapo nazisukuma, but Kenyan media wana post tu, wana download, wanatumia tu yako. Alafu wanakuweka hapo credit at video credits Ademba nini nini nini. So mimi nazisukuma, but pia nikaacha because ilikuwa inakuwa risky, unaweza kuwa targeted wewe ndio una pass information. Nilichanuliwa na dema anaitwa Photofame, anaitwa Victoria Komo, because yeye amekuwa kwa hiyo industry. Sema ni fiti but uta make hold for a minute, si ndio? Because pia unaweza report account yako. Sasa ngori imefika by saa 8 sasa protest imejaa hivi kila mahali, huwezi hesabu hata wasee, ma celebrity content creators, kuna wanasiasa walitokea, I really siwezi kumbuka, but wasee wamejaa. Sasa unajua bunge pia inaendelea, so watu wana discuss finance bill inafaa ipitishwe. Buda, kumbe hiyo wakati hata kuna wasee walikuwa washakufa hii side ya OTC. Mimi naambianga wasee, but kila msee hujua, si wasee hufocus sana kwa hizi deaths tatu zenye zilionyeshwa na BBC ya Uboys Wire. Wasee hufocus na kifo ya Erickson Mutisia, David Chege na wanakwanga wasee watatu wasee walikufa mbele ya parliament na Eric Shieni. Wasee hufocus kwa kifo ya Erickson Mutisia, Eric Shieni na David Chege. Lakini hata nyinyi mnajua wasee wengi walidedi tao. Hata hapo mbele ya parliament wasee wengi walidedi tao. BBC walifocus na wasee watatu because hizo ndio wanakuwa wanaweza prove who shot them. Not that hawa wasee wengine hawakudedi. So wasee wengi usahau wasee. So na Mungu kama ile boy alikuwa kwa overall ya white, Erickson. Mtu kama wewe kwa Eric Shieni ama Erickson? Eric. Eric. Wewe alikuwa Eric. So BBC walifocus kwa hiyo because hiyo ndio walikuwa wanaweza prove bullet ilitoka hapa, huyu aliuliwa.
Yes.
But hata before ifike hapo manze ilikuwa no, town ilikuwa deadly. But mimi hadi sikujua hizi stuff zita change maisha yangu. Like kuchange trajectory ya life, si wase wengi dhani financial. Buda mimi bado siko fiti kidogo. Because wase pia unadhani tulilipwa kukua kwa hiyo shit, yeah. So si tukaendelea kurecord obvious. Sasa
So we uli vile wasee walianza kuenda parliament ulienda nao?
No. Tulikuwa ndio nakwambia tulikuwa mbogi ya ni kwa baraza, kuna mbogi ya photographers walikuja wakakuwa mabeshte zangu. So tulipatana street. So kulikuwa na dema anaitwa venye nakwambia Photofame. Kulikuwa na boy fulani wa Kibera anaitwa nani? Jere. Like photographers wengi. But hao walikuwa photographers, mimi nilikuwa videographer. Plus mimi ni journalist. So mimi hata huwa si focus na videography, mimi na focus na hiyo broadcast media. So tuko na hawa wasee. Bado kuna boy fulani anaitwa Ndove. Ni brother ya jamaa fulani very famous. Anaitwa Nyakundi, comedian fulani anaitwa Nyakundi. So tulikuwa wase wengi. So ile mbogi, unajua hiyo wakati hata polisi walikuwa washakuwa overpowered. So tulikuwa hii area ya GPO, alafu holy ni GPO, alafu building gani?
GPO, I think nini City Hall, Holy Basilica, alafu hivyo. So tulikuwa hii side yenye ukitoka hivi unatokea Holy Basilica. GPO hiyo, alafu ni Nyayo House. Alafu ukiingia hivi
Yeah, GPO, Nyayo House, then kuna Intercontinental hiyo mkienda nikaa unaenda parliament.
tulikuwa hiyo side. So tulikuwa hapo hivyo, tukaanza kusikia tu wase wanakaribia parliament. As a photographer ama videographer, that's the place that you should be. Because pia ukicover protest unajuanga that's the place that police will take advantage if the media is not there. So tukajaribu kuenda mara ya kwanza tukarudishwa na ile maji ya pink. Kuna mwa kwenye Wanjiku Stevens alipigwa ile maji.
Yeah. Mm.
Hiyo tulikuwa hiyo area.
Mm.
So tukapia hiyo maji ya pink mazee, tukarudi nyuma obvious.
Mm.
Then tukajaribu kupush, tukajaribu kuingia na hii side nyingine ya Holy Basilica, haikuwa inawezekana. Good luck tukamanage kufika huko mbele.
Mm.
Manze nadhani tuko na wasee, kumbe niko solo man.
Mm.
So kidogo kidogo, sio wasee wameingia ndani ya parliament.
Mm.
Ta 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 magani nini nini. Ya kwanza wasee wa kudedi.
Mm.
Ile ya kushtua wasee. Kidogo kidogo sasa ile wasee wamerudi wamechoma, nakumbuka ile gari kwa inachomeka mbele ya parliament.
Mm.
Hata hiyo video I think niko nayo. Sijui kwa hii tenje ama hiyo tenje nyingine. But then niko tenje mingi because of surveillance na makarao. Bado wananifuata.
Yeah.
Nilikuwa na tenje mob.
Mm.
So ile tuko mbele ya tuko hapo hivyo. Wasee wamerudi nyuma, nilikuwa na microphone fulani lapel.
Mm. Mm.
Hata kwa hiyo video yote inaonekana zile za kamba.
Mm.
Because pia hizi zingine pia bado nilikuwa naona ni XP. So hii microphone manze hiyo hata kwa hiyo mjue documentary wasee wananionanga for like 7 minutes.
Mm.
Nilipiga interview yangu for 2 hours manze.
Mm.
Nikipiga story yangu ya hiyo day.
Mm. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ekonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points. Na the more una transact, the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.
Hiyo lapel niliyokuanga maisha yangu. Sijui mbona hawakuwekanga hiyo part.
Mm.
Like hata mimi ningekuwa nimededi. Wasee udhani ati nilikuwa hero ati somehow ni God.
Mm.
Manze hiyo lapel niliokoanga maisha yangu. Because si parliament building iko hivi. Parliament then KICC.
Mm.
Then hizo chuma za KICC. Na nimekwambia hiyo lapel ni hiyo ya wire.
Mm.
So ile kukimbia, ile marisasi, hujui what is happening, ile commotion nini nini. Hiyo lapel ikashika hizo wire za chuma za KICC.
Mm.
Nikadunda. So hiyo ni mara ya kwanza. Sidhani kama kuna msee alidedi ama akili yangu inaniambia.
Mm.
But ya pili sasa. No, hiyo wakati ilishika wire ndo wasee walidedi.
Mm.
Ya kwanza ndo wasee hawakudedi because ya kwanza nilimanage tu kutoroka. Kuna huyu journalist Seth Olale, sijui kama unamjua.
Yes, it there.
Huyo ndiye anaweza collaborate hii story, sijui kama ananikumbuka. Msee ndiye aliniamsha hapo hivi, alafu kuangalia nyuma mazee.
Mm.
Hey, mazee tukaona tu wasee wamelala chini.
Mm. Umededi.
But wasee wamelala chini but bado tukatoroka ya kwanza.
Mm.
So kufika huko mbele mimi sikujua wasee wamededi. Boys fulani akaniambia mazee watu wamekufa. Journalist wote kwa washatoroka. Wameenda, ndio unaonanga kwa hiyo video documentary hakuna journalist alikuwa hapo, ilikuwa ni mimi solo na ma boys.
Mm.
Wasee wote wametoroka. Boy akaniambia kuna wasee wamededi na kuna msee amepigwa risasi na hajadedi. Huyo boys hadi huyu mwenye hakudedi ni wa Kangemi.
Mm. Mm.
Namjua hadi ni venye sinanga contact yake. Kuna msee hajadedi but anataka usaidizi. Ni kama wakakuwa anakimbia aliona. Huyo boys alipigwa risasi hapa, haikuguza hii bone but iliseparate nyama ya mguu.
Mm. Mm.
Hii mguu, so nyama imehang kwa bone, unaelewa?
Mm.
Kaambia anataka usaidizi. So mimi nikapiga hesabu msee tutamsaidia aje. Hata sikujua msee anasema kweli, nikaomba flag. So ile natembea na flag hivi na nimeshikilia hii tag yangu ya journalism hivi yenye nikwambia hata by the way si origin mboi, ni ile ya Africa Media Festival.
Mm. Mm.
So hiyo na move hivi, manze naona wasee wengi, kulikuwa na kama wasee 9 wamelala chini. Among wasee 9 ni 6 ndio walikuwa wamekufa. 3 walikuwa injured but not dead.
Mm.
Kuna msee fulani alipigwa na chuma Unconscious hapa hivi akiruka fence. Bado makarao akampiga, alikuwa very unconscious. So ni lazima msaidie hawa wasee mazee. Hapa sasa ndio like unaona hivi death mazee. Umejua, wacha nikwambie one thing. One thing that people fail to get is it's easy to see somebody who is dead than to see somebody who is in the process of dying. Seeing somebody who is dead is already dead, but seeing somebody who is in the process of dying, maze, that is worse.
Wanataka kusaidia.
Saka uboy amepigwa risasi anasema maze mkiniacha hapa mimi nitadedi. Hiyo ni venye tumerudi na hiyo flag tumebeba juu na tumebeba hiyo badge yangu baadaye ilinisaidia. Kuna boys fulani alikuwa na madai, so akakuja na mimi tukabeba huyu msee. But bado unasikia marisasi kwa hewa, sijui ilikuwa kwa hewa ama zilikuwa zinapigwa wapi. Tata jua sasa kwa na threaten kurudi. Sasa ukiangalia hapo manze kwa na movie, kuna ile gari ya makarau ina ban pale, ma journalist wako huko na makarau sijui nini, like hakuna msee hapa katikati. Tumekuja tumebeba huyu msee. Manze marisasi zinapigwa unasikia kwa hewa because si ati nikaa tuliona risasi. Ikafika point tunabeba huyu msee tukamkimbiza Holy Basilica. Tunambeba, tukisikia marisasi tunamwangusha. Unaelewa, mpaka tunaambia bro utaelewa. Because hata sisi pia tunakusaidia, but our life matters. Tunaweza kufa in the process. So boys, tukamanage kumpeleka Holy Basilica. Apparently wase walikuwa wamejificha huko Holy Basilica, they were not aware that people were dead. Ni kama tu wase wachache ndio walikuwa wanajua watu wamekufa. So ile tumefikisha huyu msee, hata wase watufungulii njia, wase wanacheka, wacha waone mguu nyama imehang. Sasa katufungulia njia nini nini nini, whatever. Sijui
Alipata ishono.
Alipona baadaye ako sawa sahi.
Hata hiyo nyama ilirudishwa.
Ilirudishwa. I don't know venye walifanya, but I think hao madoko walikuwa wase wazuri. But unakumbuka pia ilifanyika after Holy Basilica imetusiwa vibaya sana. So mka 20th walikataa wase wasiingie hapo. So boys akani, but tukapiga hesabu kuna wase bado huko. Kama boy nakwambia alikuwa unconscious, unaona tu mwili na move. Tukarudia huyo msee. Nakumbuka hadi sisi tukikuwa raft hapa hapo hivyo. Aya, tukarudia huyo msee tukambeba. So wa mwisho, huyu msee ndiye alitupea kazi. Huyu msee alikuwa amevunjika hivi mguu. Hakuna msee wa first aid hapa katikati yetu. Ndio nakwambia hata mimi sasa nataka niende ni train to first aid for the sake manze. Amevunjika, I think risasi ilipiga mguu. Ikavunjika. So msee hakuna venye tutaanza msaidia sisi as individual, hatujui medicine. Asa si mimi nikamfunika, nilikuwa na bendera. Hiyo bendera ndio nikamfunika nayo, then nikachukua ya msee because lazima tungekuwa na bendera kuonyesha hiyo ya juu. Tukambeba tukampeleka. Manze sasa wacha turudi manze because hata tukujua kama wase wamebaki wamededi ama kwa hai. Manze dead bodies. Kuna video fulani hapa Gori, sijui nitakusukumia ama, but hiyo iko Twitter.
Hiyo sasa siwezi post hiyo.
Hiyo ni hiyo hatuwezi post. Sasa kwenye David Chege alikuwa amelala na ni David na Eric, siwezi kumbuka vizuri. But these people walikuwa wamelala like 2 or 3 meters apart. Because Chege si obvious alipigwa kichwa na mwingine pia alipigwa kichwa ikiwa imepasuka mara mbili. Manze wase wamedoza hapa, brain zao ziko kama pale. So nilikuwa na kwa hizo video zote kuna ya force fulani na vanga ya sijui ni color blue ama sijui color, but I think kitu ka grey. Ile mnakuja kurush kusaidia msee, manze nilistep kwa brain ya msee na viatu. Hiyo viatu sijaivaa na nilitupa. Unaelewa? Like unaona hiyo nguo yote na kuanga nimevaa hapo kwa hiyo documentary. Not kwa documentary, tukua kwa field. Manze nilitupanga hizo clothes. Sikuwa nataka hizo memories. So tulikanyaga brain ya huyu msee na mguu. Nilikanyaga, sisi tulikanyaga. Alafu hiyo hata ndio ni prompt. Kuna hiyo video yangu inakuwa imetrend ikifunika kichwa msee na flag. Nimefunika na flag hivi kichwa David Chege. Sikuwa namfunika ati even for respect. Mazi kichwa msee kwa imepasuka hivi mara mbili. Inzi ziko juu ya kichwa msee. Si unajua tu nini. Like inakaa tu disrespectful to the dead. Ikaniuma vibaya. Nikachukua hiyo flag. So hiyo flag nilikuwa nimebaki nayo kama defense. But journalists walikuwa washaanza kuja kuja. Nikamfunika tu nayo. Then again manze kuna tu watu wazuri. Hizi vitu zote zilikuwa zinakuwa recorded because mimi siwezi jirecord.
Yeah.
Nilikwambia tulikuwa na boyfriend kwa Jabir. Jabir alikuwa ashatoroka. Nilikuwa nimebaki solo na Actman solo man. Nilikuwa nimebaki solo ama photographer wenzangu sijui kwenye wako.
Na huwezi blame. Unajua hiyo time ni self preservation.
Hey. So siwezi blame. Hakuna msee anaweza blame hapo. Wakuwa shaenda hata wajui kwenye niko. Kidogo kidogo, hey manze, unasonga hivi mwili. Like unaona mtu kuna nyako ameumia, kuna wengine alikuwa traumatized, hajakufa hajaumia, but venye alala chini amekataa kuamka man. Huwezi jua chenye jua akiinua hivi anaona mtu amededi pale mbele, hata utaamka. Mpaka uje mwambia bro iko safe, amka. Unaona? So like mkikumbuka vizuri kuna boys fulani alidedi, kuna video ili trend ya karao akilia ati brother yake ameuliwa. Manze mimi ndo nilichukuanga simu mse, Alikuwa na, I think ni Tecno fulani. Simu hizi simu ziko na fingerprint. So tukafungua simu, tukatafuta, tukapigia mamake nini, tulipigia girlfriend kwanza, hakushika, tukapiga mokoro, mokoro akashika.
Mlitumia fingerprint yake akiwa dead?
Eh, manze na amededi. Fingerprints zina work. I don't know, but ilifunguka. Mi hata si daktari, maybe ni miracle ilifanyika, but I think zina work.
Zizi of course inafaa kuwork.
Ikafungua tenje. Kwanza tulijaribu, mjue juu ni kidole gani msalieka. Ikafunguka, tukapiga. Ya kwanza tulipigia demu wake hakushika because alikuwa amemsave love. So ni dem ama bibi. Hakushika. Tukapiga ya pili hakushika. Tukapiga mamake, tukafeel ni mama, kuambia mama mtoto wako amekufa, ita make sense.
Ita make sense.
Like huwezi jua age yake, labda anaweza pata sukari dead in the process. Tukapata namba fulani hapa tukapiga, akatuambia brother yake anaitwa Jack, amesave venye naweza kusave Mwafrika. So mtu normal hawezi jua kama mimi ni brother yako kama nini. Atiangalia na mimi nimesaviwa sijui ale kini nini, piga huyu ni brother yake. Kupiga bro yake ni karau. Kwambia bro yako amededi hapa mbele ya parliament. Manze akakuja, huyu msedi analilia. Kuna boys fulani bado. Sasa huyu brother yake alimsaidia tukampea simu. Buda wacha nikwambie, na kuna wasee walikuwa wanachaiwa, unaona venye wasee wamededi. Kuna wasee wanawatoka matenje.
Wakenya waga wajinga.
So nilikuwa na tenje kama watu watatu wamededi, nimezeka kwa mfuko. I think ni watu wa sita watakuwa wamekufa, lakini kuna simu kama watoto watatu. Ya watu watatu au wengine hizo zingine ziliibwa. So naambia wasee, hizi simu ni za wasee wamekufa. Sasa nakwambia si unipe moja. Bro umechizi, hii tenje ni sasa fanya tupate wazazi wa hawa watu, masista, mabrother. Huu unaiba. Kuna wasee walikuwa shughuli hapo. So
Hapo najua kama ni makarao unaweza rushia msee noma, useme msee ndiye kali mtu alikufa na blunt force trauma. Unasema tu ule msee alichukua simu yake ndiye alimuua. Unaunderstand? Like wase waga wajinga. Lazima you have to think of the worst case scenario.
Unaona kitu kaa hiyo. Kuna wase walienda nazo. So mimi nikapiga nini nini. At that point, manze ikakuwa noma. Venye hawa sasa walisaidika. Nakumbuka scenario moja yenye nilifanya niende home. Yenye sasa kuna ambulance zilikuwa zinakaa hizi mingi, kulikuwa na ambulance mingi. Hiyo ndio after kusaidia wasee nilisema tu acha niende home. So hii ambulance imekaa. Tukabeba msee tunaenda kuingiza kwa ambulance. Manze hiyo stuff ita damn. Hiyo stuff ilikuwa ngori. Tunaingiza huyu msee kwa gari. Alafu tunafika kwa hii gari, tunaambiwa tuna focus na wenye hawajakufa. So tukaeka huyu msee chini. Turudie msee mwenye ako.
Alive.
But kwa akili pia inakwambia hawa sawa na make sense. Huyu msee asha dead, kuna msee ako hai. Aya, mnaleta huyu msee, so si mmemleta kwa hii ambulance mmesimama hapa. Huyu msee ni kukufa na like ako ameumia. Those then kama walikufa, walikuwa wanakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi, siwezi jua. Tumekaa huyu msee hapa anatibiwa hiyo. No, not anatibiwa, tumemleta kwa ambulance. Hatuwezi ingiza kwa ambulance. Pia lazima tumie tu logic. Pea professionals their time to work. So tunaenda kumuingiza kwa ambulance, tuangalie ambulance iko empty. Wameendea msee mwingine, like hao pia walishuka kuendea msee. So lazima huyu msee analia hapa, si mniingize kwa ambulance, hakuna msee ndani ya ambulance. Mnaona ndio wanakuja na msee mwingine wanaingiza manzee. Sijui anafanya hizo vitu zao, wanasema alive nini nini whatever. Hey. Manze after that nikapiga hesabu, so what is the value of someone's life? Ay.
Hii ni kitu kaa saa ngapi?
Hiyo ilikuwa huko masaa 12, saa 11, saa 10, hiyo wakati wa hizo vifo. Nikapiga hesabu, na bado nilikuwa na shughuli ya night shift. Nikwambia nilikuwa napiga night shift Ebru. Nilikuwa at internship.
So bado ulienda Ebru usiku?
Sasa nikwambie hiyo kwenda Ebru usiku, sasa ndio actually that's where my whole life turned. Kwanza niko MCR Media Control Room, mjue ni big, niko solo. Ebru haikuwa na employees wengi. So manze niko hii story ni ile uoga, unaelewa? Pia uoga ya mapolisi tu, paranoia tu. So niko hapa MCR, tumeshatoka street, hata sijui nini imefanyika because huwezi kuwa na story zote. Hata si utaka kufuatilia, but bado nilikuwa na hiyo Samsung S71 yangu. Nikapiga hesabu niko hapa bado, sasa hiyo nishapata following kubwa pale TikTok. Alafu funny thing, TikTok watu wana follow content yako sio wewe. Alafu mimi nilikuwa na post ya vitu zimefanyika sio mimi. Unajua kuna difference ya nikipost mimi na nikipost mwingine, watu watarelate na hiyo kitu than the person who is actually posting.
Yes.
Ni kama wewe sahii una follow Citizen account but you don't follow the people posting. So mimi nilikuwa na follow, so people are just waiting for updates of what happened in the street.
Yes.
So nikasema sababu hii siku si post videos ama nini. Because nilikuwa nimekuwa warned inaweza leta shida. So nikwambia kuna dem alini warn. Inaweza niletea shida. So nikachukua hiyo simu, nikapiga story ya kitu ilifanyika hiyo siku manze. Hiyo video ilienda viral. Hiyo ni mimi nikiongea tu.
Nikipiga tu story ya kitu ili happen through the day.
Mm.
Mpaka nikipigia huyo karau simu akikujia nini. Hiyo video ikaenda viral, but hata kuna video za TikTok zinaenda tu viral, but nobody recognizes you. Funny thing nakwambia, BBC was just still watching, maze.
Yeah. Mm.
So hii video ndo ni kama nilisummarize what happened in a day.
Mm.
So BBC wakianza kuunda documentary, so wako na video zangu, wakifuatilia hii, wanaangalia msee ako na ile story authentic.
Mm. Mm.
Sasa aiwe ni direct nimesha kufikisha hapo sasa nini. So hapo sasa ni tumetoka street, but nilirudi MCR hiyo usiku, niko solo kwa hiyo room manze.
Mm.
Hey, life ni ngori.
Mm.
Kwanza niko na woga, hizo pictures playing in your head manze.
Mm.
Hiyo wakati nilirudi home kwanza nikaoga, nikamwambia hizo nguo nilitupa the same exact day manze, nikaenda nikazitupa, but bado hey, manze sasa amededi.
Mm.
Mimi hadi sikuwa na hizo video, nilikuwa tu nazo kwa drive, alafu hiyo drive sasa imechapa manze, ilikataa kuamka na hizo video zote zenye niko nazo kwa simu tu ndo naonanga.
Mm. Yeah. Oh.
Manze kitu inaniumanga because nilikuwa napiga hesabu hizi video zitatumika kama memories 30 years to come.
Mm.
So nilikuwa najaribu kusave hiyo hard drive with all means.
Mm. Mm.
Manze ilichapa. Na naionanga tu nasema hii kitu najua kitu imebeba kweli manze, memories za wasee. Hizo vifo, hizo gory images.
Oh.
Hawa wasee wamededi hapo, wasee wamevunjika.
Mm. Mm.
Alafu funny thing ni wasee sawa na kutumia video baadaye. Actually mi video zangu mingi nikuja kuona after the documentary. So yeah, tutafika kwa documentaries.
Ah, damn, hii story jo ni so went, yeah, unaenda hii kile natry kuunderstand ni hapa Ibru ukienda sizi images za wasome dedi zote ziko kwa kichwa.
Nilikwambia life yangu ni complicated manze. Ziko kwa kichwa man, alafu ni fresh.
So what job were you supposed to do for the night?
Actually hapo na sikuwa nafanya job bob, nilikuwa napanga programs. Sasa venye unaona wewe umekuwa kwa media unaelewa.
Mm.
Napanga program maybe Afro Cinema ziishe, upange ngoma za hizo shows zinakuanga hapa around 5 hizo worship za asubuhi, upange nini because hawako wana so ni programs mnapanga nini nini.
Mm, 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 mm. Yeah.
So ni stuff kwa unaweza piga na 2 hours alafu iishe kabisa.
Mm.
So noma ni umepiga 2 hours, si siku mzima unataka kufanya nini?
Mm.
Nakumbuka bado uko na hizi images. Uko solo, uko unapata Ebru mzima hiyo kwa usiku, mazee mnabaki watu watatu kwa station.
My images. Mm.
Yenye ni watchman, actually inaweza kuwa hata watu wawili, watchman wawili na wewe.
Mm.
So unaweza imagine hata kiti kianguka msee.
Unashtuka.
Hey, ilikuwa noma.
So nini walikam kukudungiaje? Like after how long did BBC call you?
BBC. We, sijakwambia after BBC walinipigia some months later.
Mm.
But no,
Ama hata kabla BBC 26th kulikuwa na wase walitokea protest 26th. So 26th hiyo time kutokea.
sikutokea, siwezi kudanganya, sikutokeanga.
Okay, because hiyo ya 26th I was against it. I was there like, nah, we overdoing it now.
So mimi sikutokea, not that I was against it, but I was afraid for my life.
Mm.
Hizo videos nilikuwa nimepost, hiyo story venye ilikuwa imeenda viral, nipiga hiyo story, unaweza kuwa target, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
So sikutokea juu niliogopa. Alafu kuna some point lazima usikize advice za wasee, usikuwe tu kichwa ngumu, you can't just be acting on your own.
Mm. Yes. Okay.
26 mimi sikutokea,
So ulienda tu afterwards, ulienda tu chini ya maji kabisa.
nikaenda chini ya maji.
Mm.
Alafu base nilikuwa nauza fish, bana maisha yangu ilikuja ikakuwa complicated after hiyo 25th before BBC waingie.
Mm.
Buda nimekula ngori, nimekula shida vibaya sana.
Mm.
Tukarudi kupiga mjengo na boys wangu anaitwa Klein.
Mm.
Anakuanga fundi wa so hiyo, actually hiyo ndio wakati pia kazi ya hiyo wakati bado sikuwa nimetoka baraza, but hiyo wakati hakukuwa na events.
Mm. Mm.
Unajua venye stuff ili disrupt vitu mingi za flow za Kenya.
Yeah, yeah. Mm.
So like 2 months manze nilikuwa nimekaukiwa. So Klein fundi wa stima, tukaanza kupiga piga mashughuli nini, tukapiga piga mashughuli.
Mm.
Alafu hiyo wakati pia ni luck tu, vitu zangu hufanyika tu hivi. Kuna boys wangu anaitwa Johnson, alikuwa involved kwa hizi ma research zinafanyikanga, sijui Tifa, sijui Ipsos.
Mm.
So wanaitanga wasee, mnafanya research, mnauliza maswali, mnajibu vitu kama hizo.
Mm.
So unapata unafanya moja unapata maybe 3000 na kupush for 2 weeks, vitu kama hiyo.
Mm.
Haikuwa inasaidia. Nikarudi mjengo at least nijue, at the end of the day niko na 700, but hiyo wakati sasa nilikuwa nalipwa around 700 because msee alikuwa ananipeleka ni Arif.
Mm. Mm.
So yeah, manze life ikakuwa tricky.
Mm.
Hata by the time, hata nikwambie, by the time BBC walikuwa na reach out, hiyo ni some months later. Around hapo mwezi wa after 8/8.
Mm.
Oh, but then si kuna protest zilifollow mpaka 8/8 manze nakumbuka nilienda hadi JKIA.
Eh, nakumbuka. Mm.
Ile wasee wakitembea kwenda JKIA.
Occupy JKIA. Mm.
Bado hizo video zote hata by the time BBC walikuwa wanapiga nilikuwa na hizo videos.
Mm.
Nilikuwa nimerekodi hizo.
Nakumbuka pia
Mlifika wapi ya Occupy JKIA? Because I remember it didn't happen, of course.
No, it happened, but not that, yeah.
As in, no, people are not able to occupy and yeah.
People are not able to occupy. Kulikuwa na a lot of distractions. Sitakangi kuingilia juu italeta wasa wataanza kuname drop watu ati yo venye wanasemanga ati yo venye wana implicate akina Hanifa nini nini, but sitakangi hizo story because pia, but then mimi nakwambia heri nikae one month bila kupost kitu, but si ati ni clout chase na msee.
Yeah.
So ikafanyika hivyo nakumbuka hizo protest zote, hata hii siku yenye baadaye video fulani pia baada yenye niliokolea hii Mashujaa celebration ilifanyikanga, unakumbuka? Ilikuwa Mashujaa ama nini? Hii yenye wase walienda kucommemorate wase Uhuru Park yenye ilifanyika, achana yenye haikufanyika.
Ile event naikumbuka ile happenigi.
Hiyo event hiyo wasanii. So nilipatanga video safi hapo pia.
Iko saba saba.
Ilikuwa 77, I think so. Yes. Ndio nimekwambia siko sure kama ilikuwa ni Mashujaa, ilikuwa 77.
Ile event sio akina waswali perform, wase kibao perform.
Ilikuwa is either 77, Mashujaa ikufanyika. So ilikuwa 77. But hapo wakati bado ya nilikuwa na survive, so nikaanza kusurvive na TikTok. Kuna wasee walikuja wakarelate na mimi through TikTok, hao wasee walikuwa na follow hizo video. Sana sana Wakenya wanakaa majuu.
Yes.
Manze wasee walikuja wakaniokolea sana. Juu sasa nikakuja nikastop hiyo mjengo. Because pia nilikuwa na feel kuna tu kiliniambia tu ni stop. Nikasema si niko na hii platform ya TikTok, hata kama wasee wa relate na mimi, kuna wasee wachache wanajua mimi nilikuwa nafanya hii stuff. Nikaanza nini, nakumbuka kuna dem fulani anakaa iseda ni Qatar. No, not Qatar, UK, wa UK, anaitwa Amal. Amal alinitumianga 20 Gs. Hiyo do ilinisukuma. Ilinisukuma nini venye nilipost sura yangu sasa after hiyo hawakujua nani ako behind the nini. Sasa nikasema sasa naweza kusupport, so nikaanza kupiga piga ma story, nikaanza kurelate na watu. Nini hao sasa ndio kanisupport, kidogo kidogo. BBC walikuja ku reach out after 8 8.
Oh, okay.
But ilikuwa fun.
Koze ilikuwa saba saba, ilikuwa ni hundreds attend Uhuru Park Memorial
Ilikuwa 77 but
victims of nini, ilikuwa kwa like capital. Ile wase walitokea wakaseti majina wakaeka manini za wase.
wasi walitokea. Sasa hiyo ndio day nilianza kurelate na wase wangu wa TikTok because hapo niliamua ni live stream, wase wakanijua through TikTok.
Eh.
So nini, sasa kanitumia magift mado, but hizo gift hata zikunisaidia. Wase walinitumia do kwa M-Pesa. Kwanza wase wanakaa, kumbe wase wanakaanga Qatar nini wanapendanga content. Like wase wanakaa outside Kenya wanapenda kuona what is happening in Kenya.
Yes.
So yeah, wakanisupport. But kidogo kidogo nikatulia, nikarudi ile nini. Nakumbuka nikitulia kwa boys wangu fulani anaitwa Phil. Phil director. No, ati Phil director, Phil.
Yes.
Ndio Philip. Ni mimi ni fan wa kina mkurugenzi.
Akina mkurugenzi, yes.
So mimi ni fan wao. So anaitwa Phil. Nilikuwa nimetulia kwake. Then nikapata call ya WhatsApp. Number ni 44 44 whatever. So hiyo ni UK. Kapiga. Alafu hiyo wakati tunakumbuka kulikuwa na abductions. Ile mbaya. So msee akanipigia ati sitaki kutaja jina yake, but this msee anapenda media. Msee mwenye alifanya the documentary. Msee anakaa nje mbaya. Msee hata sidhani ako tu na Twitter account but si ile active. Akanipigia, ni mzungu, BBC London. Walinipigia from London. Yeah, wakaji explain, but mimi kwa akili yangu unajua napiga nini? Wase wanataka kuniabduct. Huyu ni Kasongo na boys wake wananipima akili. Maze nikikupigia story ili happen kwa hiyo BBC, maze inakuwaga refu. Hey! Ili ni kubali nini nifanye interview msee? Hakuna hadi point msee, mimi nilijua nimededi. Juu first of all wamepata je namba yako? Hata wewe ukijiuliza tu BBC na kupigana namba yako wametoa wapi?
Yeah.
Na ni wasee, unakumbuka kulikuwa na Bernard Kavuli alikuwa abducted. Funny thing, Bernard Kavuli ni classmate wangu hiyo wakati.
Yeah, oh.
Hata baada nikwambia the last person nimeongea naye before nikuja hapa ni huyo jamaa.
Kavuli.
Alikuwa abducted. Aya, kina Peter, kina Billy, watu wamekuwa abducted wengi. Kulikuwa na watu
Sasa hao walikuwa abducted ni early this year, eh?
No, manze last year walikuwa released after protest ya lini?
Eh, wamekuwa released, wamekuwa released this year. Because nani amekuwa released this year? Anaitwa Billy.
Yeah. Hawa sasa wako released the same day. So nakumbuka protest ya End Abductions KE yenye wase walishikwa kwa kina Okiya Omtatah.
Yes, but Billy
So nilikuwa kwa hiyo mbogi, ndio tulilalanga cell na kina Okiya Omtatah.
nakwambia.
Ilikuwa 31st.
Yes, ndio nakwambia.
Oh.
Jukani 31st basi this year,
Yeah, that's so ina make sense. But hiyo ndio wakati hii bado kulikuwa na Kware. Unakumbuka Kware? So nilikuwa mimi kwa naogopa tu because pia niko na video za Kware. Because pale online gava inasema na tofauti, kwa ground namba ni tofauti. Na mimi nasema pale online that nini. So nikasema watu wanaweza kuwa atakuni. Manze nilikuwa na paranoia fulani, just somebody is coming after you.
So walikuconvince aje ni ujue si?
So the thing is, I think niliwa trust maybe after 3 weeks ndo nika trust ikaanza kubuild. Walikuwa na keep in contact, so wakanicall. Umse akajiexplain tu ile formal venye umepatana msee, nini from UK. Alafu kwenye unajua ni kama mwizi, mtu kukwambia mi si mwizi, utasema huu ni mwizi. So msee akaniambia from UK, you can tell by my accent, I can tell. Lakini najua wasee wanaweza fake accent. Msee amenicall, ameniambia, "I'm from UK, I'm calling from BBC offices. We know you are at the front line." Kwanza kwenye alinitoa timing, "You are at the front line in the protest, bro." Ah, nikajua wasa wanataka Kasongo amenipata walai. Nisema, Kasongo amenipata this time. So you are the protest, we are doing a story. Hawakusema ni which story, just to cover the protest. And we feel like you have authentic videos. First of all, they were reaching for the videos, not me kukua in the documentary. We feel like you have, but hiyo wakati bado nimekwambia Flash ilichapa recent, bado Flash ilikuwa sawa. And we would love to buy some footages from you, but bado sayo mi ni small fish kwa industry, sijui hata kaa video huuzwa, unaelewa? Mi nilikuwa najua tu hata watakuja wanipe video, niwape video hivyo, na then hawako wanataka video zote, wanataka tu video specific. But mimi kwa akili yangu najua wase wanataka kuniabduct. So first of all, umse hata wangetaka labda wangenikopige na Kenya line ya Kenya, kitu kaa hiyo. So mse mi nikamdismiss, nikamwambia I'll think about it, I can text WhatsApp maybe after 2 or 3 days. Nini, nikasema, ah, sasa anza kuinsist. So kuna msee anaitwa Kasim, I think anafanya na BBC Kenya sasa. Kasim akanipigia, akaniambia hii stuff ni legit, but bado huyu Kasim mi simjui, siwezi mtrust. Kuna jamaa pale TikTok anaitwa News Guy, sijui kama mnamjua, anapiga news safi.
News guy. Yes.
Eh. So kumbe msee ndiye alipeana namba yangu na hakuni show hadi wakati nilikuwa nafanya interview, mimi sikujua ni yeye. So Kasim ndiye akakuja akanishow, tumepata namba yako kwa the news guy, because news saa hiyo nilikuwa nimesha build sako, naongea na wase wengi akina news guy, nini nini. Akaniambia nilipata namba yako kwa news guy, but hata nikasema sawa, aisulu, sikufuatilia. So we love ile meeting ya kwanza kuwa muongee tu ile nini nini, sikupatana na Kasim. Kumbe mzungu akatravel all the way baadaye akina Boni, kuna Boni, Anifa wenye walikuwa kwa hiyo documentary, Babu Owino na Faith Odhiambo walikuja later kwa hiyo documentary, umeelewa? So unaona hawa wasee hata wakikuja waliletwa kama wasee kutell what happened, like the general, but not what really happened kwa frontline. Mtu kama Boni alikuwa na, because Boni amejulikana, so anaweza nini. So walikuja later, so mpaka wakaniambia we are looking, mbona nilijua wamekuja later because wakaniambia we are also thinking of adding some vocal voices to the story, just nini. Hiyo sasa ni after interview, but bado hatujafika kwa interview, kwa the story venye nakupea timeline ya hiyo story. So Kasim akanambia tunataka tukue na interview na wewe. Hey, buda, mimi nimekaa Kibera sasa hiyo nakaa mashimoni msee, uko kwa manguruwe, unaambia ati BBC inanipigia. Ah, wewe unanichocha wewe. Wewe unataka kuniua. Huyu ni Ruto ananitafuta kwa akili yangu. Ah, Ruto anataka kuniua. So Phil akaniambia, nikwambia nilikuwa kwa Phil. Phil akaniambia just trust them, just try. So meeting ya kwanza hasa wakanitumia fare ya Ferrari ya 3,000. Mimi nikamwambia, niliwaambia sina do, nilikuwa honest, sikuwa na do. Hiyo wakati nikwambia nilikuwa nimesota mbaya. So wakanitumia Ferrari ya 3K. But bado kwa akili. Wakaniambia wako washatuma, but nikamwambia I'm still not sure. So wakaniambia unaweza chukua msee wa kuescort, msee una trust. Unaelewa? But nikasema hiyo ni kuput somebody else's life at risk. Unaelewa? Nikasema fanyeni hivi basi ili kuwe simple, kujeni mnipick. Ndio kukuwa na footprint, jamaa alitoka nini nini nini, unaelewa? Wanaweza trace. Kujeni mnipick kwenye niko, but wakashanitumia hiyo do, hata hawakufuatilia hiyo do. Hawa sasa wakakam walikuwa na fulani black. Tena dirisha ni tinted msee. Wakakuja na ilikuwa no ama Voxy, siwezi kumbuka. But wakakuja wakanipick, walinipick Prestige. Hawakunipick home Kibera ndani because pia walikuwa wanaogopa, si unajua tu wazungu nini na stories za Kibera. Wakanipick hapo Prestige. Manze kulikuwa na siku na Java Prestige. Nikamwambia si tuingie tufanyie meeting hapa. Wakasema for the security we can't do it here. So nikasema hata kwenye nimefika kama ni kukufa already naenda kukufa. Juu wase already tuko nao. Tukaenda. Budo unajua wase walinipeleka wapi? Hao hawakunipeleka kwa ofisi zao za IEBC zile ziko Riverside. Hao wase walikomboa studio fulani kwa hii area State House.
So mi kwa akili nikaloa dirisha.
Unaona State House.
State House, Ruto.
Ooh.
Ni studio walikomboa because hawako wanataka distraction ya main office pia. But trust ilikuwa ishaanza kubuild somehow tu. Wakanipeleka hapo tukapiga story. But kwa akili yangu but before tufika hapo nikatumia huu news guy SOS, nikamwambia kuna interview naenda because mimi kwa jana tunaenda kurecord na tunamaliza. Kuna interview naenda, manze usiposikia from mimi in the next 1 hour, we mwekeni free Ademba manze mimi nimeenda. Akaambia aenda tu, but sikumwambia nini, so ningemwambia ni BBC angeniambia niende, alipeana namba. Because tena again yeye nilikuwa najua kuna voice, huyo ndio msee nilikuwa najua first hand. But Baraza alikuwa na look after mimi pia. Bado nilikuwa in contact na Baraza, amekuwa akini support. Walikuwa na juu ni wase wako kwa field wanaelewa what can happen. So town nikamwambia kuna mahali naenda iko na potential, but if you don't hear from me in the next 1 hour, just stay alert maze. Tukaenda hapo wasa wakatupigia nini. Tukacreate hiyo rapport kwanza, tukapata tukaelewana vizuri. Wakaniambia vitu wanataka. Actually, nikaona nini mpaka wakaniambia everything. Nikasema ni sawa, nikarudi home. Si mimi nikarudi home nikatulia. Wakanipigia sasa siku ya interview. Walinipiga the day before. Wakanitumia fare sasa, si nikajipeleka tu, but sikujipeleka hadi huko. Nikaenda nikachukua Uber, ikanifikisha hadi hapo because hata hiyo location kwamba nilienda na gari tinted. Mimi hata sikuwa najua tunaenda wapi. But niliona State House, so hiyo wakati umeshuka hiyo wall ya nikajua ni. So tukapiga interview. Interview ilienda karibu 3 hours. Sasa wanajua kutoa information kwa watakuacha uongee. Unaona tumeongea for all that long. Bula tumepiga story, nasema mpaka alafu the more una tell the story, the more una relive the moment. The more unaona huyu msee amedate nini nini. Alafu hawa wasee wamefanya research yao mpaka wanajua wanataka tu kufocus kwa story fulani huyu jamaa. So utatoa story yote kuhusu huyu Erickson Mutisi ama David Chege. Nikapiga hiyo story manze, hiyo ni around huko mwezi wa 9 mwezi wa 10. Because hata sikumbuki timeline vizuri. Tukapiga story ikaisha. Sasa wakabuy footage zangu kadhaa. Bado walinipea do ili ni push for a very long time. But pia nilikuwa fala, sikuja kutumia do. Walikuwa na buy content. So BBC walikuwa na buy content for every 30 second. Kama umebuy video ya 1 minute, for every 30 second walikuwa wanakulipa $100. $100 karibu 10K, si ndio? So for every 30 second ilikuwa 10K. Wakabuy video zangu karibu 8. Ikakujanga kitu kama ilikuwa 80 hapo, 80 ikielekea, because pia walikuwa na focus hata video ikuwe 1 hour. Part watatumia pekee ndo wanakulipa. Huwezi buy the whole video alafu. So alinipeanga 80 to 100, but mimi niko huko mtaa. Niko Kibera manze, ni last year tu. Hata sijui do nilifanya nini. Nakumbuka nilienda nikabuy sneakers kadhaa. Mimi ni msema sneakers. Nikamwambia umeona hizo?
Unacheki.
Nikamwambia influence ya Octo. Do hata iko nisaidia, but tukapiga shughuli safi. Alafu tukaachana, hao sasa hawakuwahi kuongea. Wakareach out huko January after nimeshikwa kwa protest ya End Abductions KE. Hiyo tulishikwa mimi Okiya Omtatah na wase wengine 23, tukalala Central. Tulishikwanga 29 tukatolewa 31st. Hii ni koti ilikuwa first time yangu kupatana ama big wigs manze, akina Maraga, akina nani wase wamekuja koti manze, unaona hizi faces unakuwa represented na watu kama kina Martha Karua. But mi kwa akili yangu, mi by the way, mi si worship politicians ama celebrities because mi nilijua wase wamekuja hapa for the cameras.
Yes.
Obvious. Hao say how big how my lawyers were big. Ingekuwa ni msemo normal. Mi hata si worship. So venye wase wengine walifurahi kuwaona, nikamwambia wase hata they are not concerned about us. So though walitusaidia kutoka because of their names na vitu kama hiyo. Kumbuka pia after hiyo simu ilikuwa imechukua, imekuwa confiscated na karao venye tulishikwa nini. But hiyo ndio siku nilipiga hizo ma legendary pictures, sijui kama nimekwamilia gari, niko kifua tupu, nimepigwa, nimevuravura mwili. Wasee tu ama freelance photographers. But mi kwa akili yangu wase walikuwa na worship. Mi hadi siku keep in touch na politicians. Wase walienda ati oh, kuchukua na oh, utachukua namba Maraga itakusaidia na nini? So mi nakuanga very conscious. So nikichukua namba Maraga, sasa naongea nao wase, naweza pigia kina Senator Onyonka sasa natuongea hapa kwa pod na usikie.